Jioni marafiki.
To be here tonight,
Ni furaha sana kuwa hapa usiku wa leo kumtumikia Bwana.
serve the Lord. This has been a glorious week for us, the last 2 weeks.
Hili limekuwa juma tukufu kwetu haya majuma mawili yaliyopita.
Brother Neville just taken me back in the room and was talking to me and said that there had been some over 100 conversions had come to the Lord and almost 50 baptisms was baptized in water.
Ndugu Neville alinirudisha tu chumbani na alikuwa akizungumza nami na kusema kwamba kulikuwa na zaidi ya waongofu 100 waliokuwa wamemjia Bwana na karibu mabatizo 50 walibatizwa majini.
That's worthwhile, isn't it?
Hilo lafaa, sivyo?
We're so happy for that.
Tuna furaha sana kwa ajili ya hilo.
Happy to have strangers in our gates tonight and pray that God will bless you exceedingly abundantly.
Tuna furaha kuwa na wageni malangoni petu usiku wa leo, na tunaomba kwamba Mungu atawabariki kwa wingi sana. Nasi tunataka kumshukuru kila mtu ambaye ameweka juhudi katika mkutano huu kufanya jambo fulani kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
And we want to thank everyone who's put an effort in this meeting to do something for God's glory. We want to thank our brother Toms and Brother Tom Meredith and Sister Meredith and little Meredith here, both, all of them, for their singing, their music, and we certainly welcome back to the Branham Tabernacle at any time.
Tunataka kumshukuru ndugu yetu Tom na ndugu Tom Meredith na dada Meredith na mtoto Meredith hapa, wote wawili na hao wote kwa uimbaji wao muziki. Nasi bila shaka tunawakaribisha tena kwenye maskani ya Branham wakati wowote. Wote wanaojisikia hivyo semeni amina.
All that feels that, say amen.
Ndugu Meredith, unajua jinsi tunavyojisikia.
Brother Meredith, you know how we feel.
Ndio kwanza nikutane na ndugu Meredith hivi majuzi, naye amekuwa rafiki wa karibu sana.
I just met Brother Meredith recently and become a very close friend.
Ndugu Neville kwa nini yake na ndugu Meredith wote wawili kwa mahubiri yao hodari na kusimama karibu na yote waliofanya.
Brother Neville for his, Brother Meredith both for their gallant preaching and standing by and all that they've done. And Brother Neville, we're happy to have you as our pastor here at the church.
Ndugu Neville, tuna furaha kuwa nawe kama mchungaji wetu hapa wa kanisa hili.
We want you to know that our deepest love is for you.
Tunataka ujue kuwa upendo wetu wenye kilindi sana ni kwa ajili yako.
And I've got confidence in Brother Neville.
Nami nina imani na ndugu Neville.
His life back.
Niliyafuatilia maisha yake ya nyuma.
And you know, the old saying, live me a sermon better than preach me one.
Nanyi mnaujua ule msemo wa kale, kuniishia mahubiri ni bora kuliko kunihubiria mamoja.
A lot of truth to that.
Ukweli mwingi kwa hilo.
And so I am very happy that Brother Neville is here with
Na kwa hiyo mimi nina furaha sana kwamba ndugu Neville yuko hapa pamoja nasi
us to take over the pastoral work of these sheep that's just been brought into the fold.
kuchukua kazi ya uchungaji wa kondoo hawa ambao ndio kwanza wameletwa zizini.
The Lord Jesus bless our brother.
Bwana Yesu ambariki ndugu yetu. Na kwa mashemasi na kila mtu tunashukuru tu.
And for the deacons and everyone, we just appreciate we had Brother Kidd, I believe it is, and many of the other different ministers, and Brother
Tunaye ndugu Kidd, naamini ndiye, na wengi wa wahudumu hao wengine mbalimbali, na ndugu Hoover.
Hoover.
Sijui kama ndugu Hoover yuko hapa usiku wa leo ama la, lakini amekuwa pamoja nasi na alibatizwa asubuhi ya leo.
I don't know whether Brother Hoover's here tonight or not, but he's been with us and was baptized this morning. Brother Beeler, our old pal and chum along in the gospel, if you'll excuse me for saying that way.
Ndugu Bila, rafiki yetu wa kale na mwenzetu safarini katika Injili, kama mtaniwia radhi kwa kusema hivyo, tuna furaha kuwa pamoja naye na ushirikiano wake.
We're glad to have him and his cooperation taking down the records of the meetings and so forth, and he'll be living it all over and over for a long time yet.
Anaandika taarifa za mikutano na kadhalika, naye atakuwa akiziishia tena na tena kwa muda mrefu nadhani.
So we're very happy for everyone, for you sing the specials and everything.
Kwa hivyo tunamfurahia sana kila mtu kwa ninyi mlioimba nyimbo maalum na kila kitu.
The Lord Jesus bless you is my prayer.
Bwana Yesu awabariki, ndilo ombi langu. Nimechoka tu kidogo usiku wa leo.
Just a bit tired tonight. I haven't had much rest.
Sijapata kupumzika sana.
Last night was a double sermon and got in about to bed about 1 o'clock and up again this morning real early and sunrise service and then Sunday school.
Jana usiku kulikuwa na mahubiri maradufu na nikaingia karibu kulala yapata saa 7 na kuamka tena asubuhi ya leo mapema sana na ibada ya mapambazuko, halafu shule ya Jumapili.
Then stayed in the water almost 2 hours baptizing.
Kisha nikakaa ndani ya maji karibu saa 2 nikibatiza. Maji hayo ni baridi, sivyo marafiki?
That water is cold, isn't it, friend?
Lo, hayo ndiyo maji baridi sana niliyopata kuona, niliyowahi kuhisi hasa.
Oh, that's the coldest water I ever seen, ever felt.
Jamani, sijawahi.
My, I never, I was so numb till I didn't know whether I was stepping up or down, getting out of there.
Nilikuwa nimekufa ganzi sana mpaka nikanini tu. Sikujua kama nilikuwa nikipanda au kushuka nikitoka mle. Kwa hiyo hata sikuchangamka nilipofika nyumbani, naye mke wangu akasema, chakula cha jioni kiko tayari.
So I didn't even get thawed out when I got home, and the wife said, dinner's ready, and I just jumped in the big bathtub of hot water and kind of warmed up a little and put on my clothes and went to funeral service.
Ndipo nikaruka tu kwenye beseni kubwa la maji moto, ndipo kwa namna fulani nikapata joto kidogo. Halafu nikavaa nguo zangu nikaenda kwenye ibada ya mazishi. Basi tukafanya ibada ya mazishi.
And we had the funeral service just as I got back home, the emergency call from the hospital, so I had to turn and go back to the hospital.
Ndipo nilipofika tu nyumbani kulikuwa na simu ya dharura kutoka hospitalini. Kwa hiyo ilinibidi nigeuke na kurudi hospitalini.
Didn't get any dinner, so just Brother McFadden, a bunch of us is over and had a little dinner just a while ago.
Sikupata chakula chochote cha jioni, kwa hivyo nilinini tu. Ndugu McFadden, kundi letu, tulikuwa huko na tukala chakula kidogo cha jioni muda mfupi tu uliopita. Kisha tukarudi sasa kwa ajili ya ibada ya jioni na kumalizika kwa uamsho.
Come back now for the evening service and closing of the revival.
Hakika tuna furaha sana kwa ajili ya haya majaliwa.
We are surely happy for this privilege. Just a little bit hoarse, so you will bear with me.
Nimekuelewa tu na sauti kidogo, kwa hivyo mtanivumilia.
I said this morning I'm going to speak tonight on the signs following the believer.
Nikasema asubuhi ya leo nitazungumza usiku wa leo juu ya ishara kumfuata mwaminio.
I didn't know when I got in this morning, or this evening rather, to one of the trustees here at the church said, Brother Bill, you remember tonight's communion night?
Sikujua nilipoingia asubuhi ya leo, mbona au jioni hii hasa, mpaka mmoja wa wadhamini hapa kanisani aliposema, Ndugu Bill, unakumbuka usiku wa leo ni usiku wa ushirika.
I thought, oh my, here we are again now.
Nikawazia, lo jamani, sisi hapa tena sasa.
So I went back in and I thought, Lord, now what am I going to talk about?
Kwa hivyo nikarudi chini nikawazia, Bwana, sasa nitazungumza juu ya nini?
I had a whole line of scriptures here wrote out.
Nilikuwa na safu nzima ya maandiko hapa yaliyoandikwa, nami ningerejea mengi ya hayo juu ya ishara kumfuata mwaminio.
I was going to refer to a whole lot of them on signs following the believer. So I had to alter that a little bit.
Kwa hiyo ilibidi nibadilishe hilo kidogo.
So now, maybe, so we have communion service, and we hope that you are with us in this great feast.
Kwa hiyo sasa labda, kwa hiyo tuna ibada ya ushirika, nasi tunatumaini ya kwamba mko pamoja nasi katika karamu hii kuu.
What a beautiful time to take communion right after the resurrection.
Ni wakati mzuri jinsi gani wa kula ushirika mara baada ya ufufuo.
And a beautiful time for the Holy Spirit to fall, too.
Na wakati mzuri wa Roho Mtakatifu kushuka pia, moja kwa moja katika majira yale yale sasa ambapo Roho Mtakatifu alishuka.
Right along in the same season now that the Holy Spirit to fall. So, tonight, I hope now I didn't lose that ticket.
Kwa hiyo usiku wa leo, natumaini sasa sikuipoteza tiketi hiyo.
The Billy Graham Evangelistic Film is in Louisville and will be showing the Oil Tower of the USA April the 20th at the Memorial Auditorium.
Sinema ya Billy Graham ya uinjilisti iko Louisville, nayo itakuwa ikionyesha mnara wa mafuta wa Marekani tarehe 20 Aprili kwenye ukumbi wa makumbusho. Mimi waliniuliza usiku wa leo kama ningetangaza hilo, mmoja wa washirika wa Billy Graham angelitangaza katika kanisa langu.
They asked me tonight if I would announce that. One of Billy Graham's associates would announce it in my church. Give me his card.
Alinipa kadi yake. Kwa hiyo mimi ningependa kama mngeweza kuiona hiyo kama haiwasumbui.
So I'd like if you could to see that. If it isn't inconvenient for you, and I believe it would be nice.
Nami ninaamini itakuwa nzuri.
He had this film recently, Mr.
Alikuwa na sinema hii hivi majuzi, Bwana Texas, na wengi wenu mliiona hiyo sinema nzuri sana kweli.
Texas. And many of you seen that. A very fine film indeed.
Wala sijawahi kuona hata mojawapo, lakini nimesikia maoni mengi sana juu yazo.
And I've never seen either one of them, but I've heard so many comments on them. That's April the 20th at the Memorial Auditorium in Louisville.
Hiyo ni tarehe 20 Aprili kwenye ukumbi wa ukumbusho huko Louisville.
And now, also, I believe there's going to be a revival going on this week over at the
Na sasa pia ninaamini kutakuwa na uamsho utakaoendelea juma hili kule ukumbini pia.
auditorium also.
Kijana mwinjilisti fulani alikuwa kule akihubiri.
Some young evangelist is over there preaching.
Na ikiwa uko hapa karibu na unaweza, najua wangeshukuru.
And if you're round about and can, I know they'd appreciate it. I know how I tell you, I wish I didn't have nothing to do just from one revival to another.
Najua vile ninawaambia, laiti nisingekuwa na la kufanya kutoka tu uamsho mmoja hadi mwingine. Hiyo ni kusema napenda kuifuatilia mioto nipate joto.
I like to get along in the fires and warm up, don't you?
Nanyi je?
Good.
Hilo ni jema. Ndugu Meredith, ulikuwa umewatangazia watu ambapo matangazo yako yanapoingia na kila kitu?
Brother Meredith, did you announce to the people where your broadcast come in and everything? Well, would you come here and do that right now?
Vema, waweza kuja hapa na kufanya hivyo sasa hivi.
Brother Meredith will announce the...
Forget about it, but just didn't want to take any time. We're on every day at 1 o'clock, except Sunday we're on at 1:30.
Ndugu Meredith atatangaza nini yake.
On WTCO 1150 on your dial, I sat and heard myself preach today over in my truck on 2nd Street in front of Miss Arnold's home, and some of you can tune it in. Comes in real good at Miss Arnold's home there, and I've been trying to get her to tune it in once in a while. And so tune it over about 11:50 on your dial, 1 o'clock tomorrow, and hear our program.
Thank you, Brother Tom.
Asante ndugu Tom.
And is there anyone else got a revival wants to announce it or any special?
Na je, kuna mtu mwingine yeyote aliye na uamsho anaotaka kuutangaza ama kitu chochote maalum, yeyote wa wahudumu?
Any of the ministers? And we're always happy to recognize our brethren and their service.
Nasi siku zote tunafurahia kuwatambua ndugu zetu na huduma zao.
The Lord bless you now.
Bwana wabariki sasa.
And now, don't forget to stay with us if you can immediately after this service,
Na sasa msisahau kukaa pamoja nasi kama mnaweza mara baada ya ibada hii, ibada ya kuzungumza kwa ajili ya ushirika na kutawadha miguu.
for the communion and foot washing.
Ni wangapi wamewahi kusikia habari za kutawadha miguu?
How many ever heard of foot washing?
Vema, hivyo mko nyumbani tu hapa kama vile mfuko ulivyo kwenye shati.
Well, there you're just at home here as a pocket is in a shirt. We believe it because the Bible, we think, teaches it.
Sasa tunaamini hilo kwa sababu Biblia tunafikiri inafundisha hivyo.
So we wish you could stay over and be with us.
Kwa hiyo laiti mngalibaki na kuwa pamoja nasi.
You remember the old-fashioned Baptist down in Kentucky, how we used to have dinner on the ground, and the old folks would get up and sing that like we did down the forks of the creek.
Mnawakumbuka Wabaptisti wa mtindo wa kale kule Kentucky, jinsi tulivyokuwa tukila chakula cha jioni sakafuni, nao wazee wangesimama na kuimba huo kama tulivyoimba kule kwenye mikondo ya kile kijito.
You remember?
Mnakumbuka neema ya ajabu jinsi inavyosikika tamu.
Amazing grace, how sweet the sound. The brethren all get back under the shade trees there, and they go to wash their feet and shout.
Ndugu wote wanarudi chini ya miti yenye vivuli pale, nao wangeanza kutawadha miguu na kupiga makelele.
That was real Baptist.
Hao walikuwa Wabaptisti halisi.
We didn't shake one another's hands like you Baptists do today.
Hatukupeana mikono sisi kwa sisi kama ninyi Wabaptisti mnavyofanya siku hizi.
We beat one another back till we come through.
Tulipigana mgongoni mpaka anapopita. Kweli walikuwa na kitu fulani.
They had something.
Tunapaswa kuwa na wengine wengi wa hao Wabaptisti, sivyo?
Ought to have some more of those Baptists, aren't we? That's right.
Hiyo ni kweli. Na kwa hiyo bado tunakuadhimisha hapa kutawadha miguu, nasi tungewatakeni muwe pamoja nasi ikiwezekana usiku wa leo.
And so we still observe it here, feet washing, and we'd like for you to be with us if possible tonight.
Kwa hiyo nitajaribu kuacha kuzungumza tu, maana kidogo nimepwelewa na sauti.
So I'll try to quit just speaking because I'm just a little hoarse, so pray for me now.
Kwa hiyo niombeeni sasa.
And now I want to read some in the New Testament in the first chapter of the Acts of the Apostles.
Na sasa nataka kusoma kidogo katika Agano Jipya katika mlango wa kwanza wa Matendo ya Mitume.
I think this should be called the Acts of the Holy Spirit in the Apostles.
Nadhani haya yanapaswa kuitwa Matendo ya Roho Mtakatifu katika mitume. Ilikuwa ni jinsi Roho Mtakatifu alivyowafanya mitume watende yeye akiisha kuja.
It was the way the Holy Spirit made the apostles act after He came. Now, in the 8th verse, we read this.
Sasa katika kifungu cha 8 tunasoma jambo hili.
But you shall receive power after the Holy Ghost is come upon you, and you shall be witnesses both in Jerusalem, Judea, Samaria, and to the uttermost parts of the earth.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata pande za mwisho wa dunia.
And now, just for a few moments, I want to use the subject of witnesses.
Na sasa kwa dakika chache tu ninataka kutumia somo la mashahidi. Na sasa hebu tuinamishe vichwa vyetu kinachofuata tu kwa muda kidogo wa maombi tafadhali.
And now, shall we bow our heads just next for a moment of prayer, if you will?
Sijui kama dada yetu angeweza kutupa sauti kidogo ya kaa nami, kitu kama hicho dada tafadhali.
I wonder if our sister could give us a little part of Abide with Me.
Sasa kila mtu hapa ndani aliye na haja sasa.
Now, every person in here has a need now.
Je, ungefanya tu jambo hilo lijulikane kwa Mungu kwa mkono wako ulioinuliwa?
You just let it be known to God by your uplifted hand. Just signify to God, I have a need, Lord.
Muonyeshe tu Mungu nina haja Bwana, nimeinua wangu pia.
I have mine up here. May He bless each one of you and give to you the desire of your heart.
Na abariki kila mmoja wenu na awape shauku ya moyo wenu.
While every person in his own way now, The way you pray in church, that's the way I want you to pray.
Wakati kila mtu kwa njia yake mwenyewe sasa, jinsi tu unavyoomba kanisani, hivyo ndivyo ninavyokutaka uombe.
Our Heavenly Father, we've come to you at the close of another day.
Baba yetu wa mbinguni, tunakuja kwako mwishoni mwa siku nyingine.
Beautiful sun that was rising this morning is now done set.
Jua la kupendeza lililokuwa likichomoza asubuhi ya leo sasa limetwaa na limeshuka, na mawingu yake meusi yameifunika anga.
It's gone down. And dark clouds has covered the sky. We thank Thee for the day and for the memories that we had of that great memorial day when Jesus, the Lord, arose from the dead.
Tunakushukuru wewe kwa ajili ya siku hiyo na kwa kumbukumbu tuliyokuwa nayo ya siku ile kuu ya ukumbusho wakati Yesu Bwana alipofufuka katika wafu.
Truly, as nature is, so will it be soon.
Kweli kama vile maumbile yalivyo, ndivyo itakavyokuwa hivi karibuni.
The sunset of time is going down.
Machweo ya wakati yanashuka.
Won't be long till it'll all be dark.
Haitachukua muda mrefu kabla ya kuwa giza kabisa. Wengi wataachwa hapa wapitie kipindi hicho cha wakati,
Many will be left here to go through that period of time. How to hunger and thirst for an old-fashioned revival, just like it's closed.
jinsi ambavyo njaa na kiu ya uamsho wa mtindo wa kale kama ule ambao umekwisha.
God, I pray for that young woman out there in the hospital just now in that accident.
Mungu, ninamwombea msichana yule huko nje hospitalini sasa hivi aliyekuwa kwenye ajali hiyo iliyopasua moja ya mapafu yake, ikamrarua mumewe vibaya,
Done bursted one of her lungs, tore her husband up, mashed, crushed her heart, knocked over on the other side. Totally impossible with the doctors.
akapondwa, akagandamizwa, moyo wake ukarushwa upande wa pili. Haiwezekani kabisa kwa madaktari.
Won't you be merciful just now?
Je, waweza kuwa na huruma sasa hivi?
Remember, Lord, that Mr. Pritchard laying there gasping, dying.
Kumbuka Bwana ya kwamba Bwana Pritchard amelala pale akihema akifa.
Through the gasp of breath oxygen, through the oxygen tent, he received Christ as his personal Savior.
Kwa mtwetu wa pumzi alipokuwa akikifikia kihema cha oksijeni, alimpokea Kristo kama mwokozi wake binafsi. Huko chini kwenye nyumba ya mazishi leo, wakati akipiga magoti mle chumbani, maskini yule mwanamke mkongwe, umri wa miaka 80 na kitu, alisema hajawahi kumkubali Kristo kama mwokozi wake binafsi.
Down in the funeral home today, while kneeling there in the room, that poor old woman, 80-something years old, said she had never accepted Christ as personal Savior. And there, in the funeral home at her granddaughter's funeral, accepted Christ as her personal God be with
Na pale kwenye nyumba ya mazishi, kwenye mazishi ya mjukuu wake, akamkubali Kristo kama mwokozi wake binafsi. Mungu na awe pamoja naye.
Bless all those here at the tabernacle, Lord, this 2 weeks that have come to you.
Wabariki wale wote hapa maskanini Bwana, majuma haya mawili waliomjia wewe.
Be with them. Bless those who were baptized this morning.
Kuwa pamoja nao. Wabariki wale waliobatizwa asubuhi ya leo.
May they grow in grace and the knowledge of the Lord until they become the full stature of Jesus Christ.
Jalia wakue katika neema na katika kumjua Bwana hata wapate kukifikia kimo kamili cha Yesu Kristo, ndipo siku moja wanyakuliwe pamoja naye katika wingu, kukutana na yeye hewani, na milele wawe pamoja na Bwana.
Then someday be caught up together with Him in the clouds to meet Him in the air and forever be with the Lord. Bless all that's here tonight, Lord.
Wabariki wote walio hapa usiku wa leo Bwana.
And if there be any in here that has not as yet accepted Thee as their Savior, may this be the hour of their decision.
Na akiweko yeyote humu ndani ambaye bado haja kukubali wewe kama mwokozi wao, jalia hii iwe ndiyo saa ya uamuzi wao.
May they come lovely, humbly, and accept Him as their personal Savior.
Jalia waje kwa uzuri, unyenyekevu na kumkubali yeye kama mwokozi wao binafsi.
Grant it.
Tujalie Bwana.
And now, as thy poor, unworthy, unprofitable servant, it seems to fall my lot to break the bread of life to the people again tonight.
Na sasa kama maskini mtumishi wako asiyestahili, asiyefaa chochote, inaonekana kura imeniangukia kuumega mkate wa uzima kwa watu tena usiku wa leo.
Lord, I pray that you'll help tonight.
Bwana, ninaomba ya kwamba utasaidia usiku wa leo.
May the Holy Spirit, the third person of the Trinity, come take the Word of God and place it into every heart just as it has need of.
Jalia Roho Mtakatifu, utu watatu wa utatu, aje alichukue neno la Mungu na kuliweka katika kila moyo sawasawa na mahitaji yake.
Then may it be watered with faith and bring forth abundance of fruit.
Halafu jalia limwagiliwe maji kwa imani na lizae wingi wa matunda.
Grant it, Lord.
Tujalie Bwana.
We love you and we believe you and serve you. Now receive our thanksgiving, for we ask it in the name of the Lord Jesus, thy beloved Son. Amen.
Tunakupenda na tunakuamini na kukutumikia. Sasa pokea shukrani zetu, kwa maana tunaomba katika jina la Bwana Yesu mwanao mpendwa. Amina.
We're beginning tonight in this little short study of the Word of God.
Tunaanza usiku wa leo katika somo hili dogo fupi la neno la Mungu.
And while I do desire every believer to be in prayer, prayers for me now.
Na wakati nikitamani kila mwaminio awe katika maombi, maombi ya kina kwa ajili yangu sasa. Hakuna mtu anayeweza kulifungua neno hili la Mungu.
There's no man can open this Word of God. We can pull back the pages, but to open it takes the Holy Spirit.
Tunaweza kuzivuta nyuma kurasa hizo, lakini kulifungua hilo inahitaji Roho Mtakatifu.
Man cannot do that. That's not our ability.
Mwanadamu hawezi kufanya hivyo. Hatuna uwezo huo. Yohana aliiona Biblia imewekwa mbinguni, naye akasema, hapakuwapo na mtu mbinguni wala duniani wala chini ya ardhi aliyestahili hata kukitwaa kile kitabu, kukifungua ama kuifungua mihuri.
John saw the Bible laying in heaven and said there was no man in heaven nor on the earth or beneath the earth worthy to even take the book, to open it, or to loose the seal.
Ndipo basi akaona mwanakondoo kana kwamba amechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
And then he seen a lamb as it had been slain from the foundation of the world. He came and taken the book out of the right hand of him that sat upon the throne, opened the seal
Yeye akaja na kukitwaa kile kitabu kutoka katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi, akaifungua ile mihuri na kukifungua kile kitabu na kukifungulia watu.
and loosed the book and opened it up to the people. And may he come tonight and do likewise.
Pia jalia aje usiku wa leo na kufanya vivyo hivyo.
Jesus here was appointing his apostles For a qualification of the Holy Spirit before they were to go be witness.
Yesu hapa alikuwa akiwateua mitume wake kwa sifa za Roho Mtakatifu kabla ya kwenda kuwa mashahidi.
And my subject tonight is a witness.
Na somo langu usiku wa leo ni shahidi.
Now, in courts, a witness has to know something.
Sasa mahakamani, shahidi lazima ajue jambo fulani.
Just anybody can't come in and be a witness.
Mtu yeyote tu hawezi kuingia na kuwa shahidi.
It's got to be somebody who knows something.
Lazima iwe ni mtu ambaye anajua kitu fulani.
And that's the way it is when we're witnessing for the Lord.
Na hivyo ndivyo ilivyo tunapomshuhudia Bwana.
It takes somebody who knows something.
Inahitaji mtu ambaye anajua kitu fulani.
So Jesus thought that before they could become his witnesses, they had to wait in Jerusalem until they were endued with power from on high.
Basi Yesu akawazia akasema haya ya kwamba kabla hawajawa mashahidi wake, ilibidi wangoje huko Yerusalemu hata walipovikwa uwezo utokao juu, ndipo wangekuwa mashahidi kote duniani, katika Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata pande za mwisho za dunia.
Then they would be the witness all over the world, Jerusalem, Judea, Samaria, and to the uttermost parts of the earth. In the courts, there's two kind of witnesses that'll stand.
Katika mahakama kuna aina mbili za mashahidi ambao watasimama, yaani wa jicho au wa sikio.
That's eye or ear. Now, if you're sitting in a room and look through a glass and see an accident, your witness, your word's no good because you were looking through a glass.
Sasa kama ukiketi chumbani na kuangalia kwa darubini na kuona ajali, ushahidi wako, neno lako halifai kitu kwa sababu ulikuwa ukiangalia kwa darubini.
You have to be right there close to really know what you're talking about before you can be a witness.
Huna budi kuwa pale pale karibu upate kujua kwa hakika kile unachozungumzia kabla hujaweza kuwa shahidi.
You have to hear it or you have to see it before you can be a witness on a severe case in the court.
Inabidi usikie au inakubidi kuona kabla ya kuwa shahidi kwenye kesi ngumu mahakamani. Huwezi kusema binti nani aliniambia ama bwana nani ama kasisi nani aliniambia.
You can't say Miss So-and-so told me, or Mr. So-and-so, or Reverend so-and-so told me.
Yeye ni shahidi, lakini wewe siye.
He's a witness, but you're not. So therefore, no man can exactly witness to the resurrection of Christ only by the Holy Spirit.
Kwa hiyo basi hakuna mtu anayeweza hasa kushuhudia ufufuo wa Kristo ila tu kwa Roho Mtakatifu.
You have to be a personal witness yourself.
Huna budi kuwa shahidi binafsi wewe mwenyewe, ukiwa hapo, ukijua jambo fulani juu yake, ukijua unachozungumzia.
Being there, knowing something about it, knowing what you're talking about. And God help us to see the day that when man will be just what they are.
Na Mungu atusaidie tuone siku ambayo watu watakuwa tu kile walicho.
You know, I say this now with all respect.
Mnajua, mimi ni nasema hivi sasa kwa heshima zote, sio jiji letu lililojaa vilabu vya pombe haramu ambalo linatudhuru.
It isn't our city full of bootleg joints that's a hurting. Here's what's a hurting us more than ever is people who are professing to be Christians and not living like it.
Hiki hapa kinachotudhuru zaidi ya hayo yote ni watu wanaokiri kuwa Wakristo wala hawaishi hivyo. Hicho ndicho mnaona.
That's the thing. They're not a correct witness.
Wao si shahidi wafaao.
They can't witness until they have an experience.
Hawawezi kushuhudia hadi wawe na tukio.
And when they have an experience, then they become a witness automatically because they're born again.
Basi wanapokuwa na tukio ndipo wanapokuwa shahidi moja kwa moja, kwa sababu wamezaliwa mara ya pili.
And all of the things of the world, old things have passed away, all things have become new.
Na mambo yote ya ulimwengu, mambo ya kale yamepita na mambo yote yamekuwa mapya.
Then you become a witness unto Jesus.
Ndipo unakuwa shahidi wa Yesu.
Jesus knew before these apostles could ever go out and be a correct witness that they had to experience what they were witnessing about.
Yesu alijua kabla mitume hawa hawajaweza kutoka na kuwa mashahidi wa kweli kwamba iliwabidi kupata tukio la yale waliokuwa wakishuhudia. Hilo silingekuwa jambo zuri leo hii kama kila seminari ingefanya jambo lile lile, kama kila Mkristo angefanya jambo lile lile?
Wouldn't that be nice today if every seminary did the same thing? If every Christian did the same thing? Just come to church and say, now, I'm accepting Jesus as my personal Savior.
Angekuja tu kanisani na kusema, sasa ninamkubali Yesu kama mwokozi wangu binafsi.
I'm going to stay right here till I get the baptism of the Holy Ghost, and I'm going out to be a witness.
Nitakaa papa hapa mpaka nipate ubatizo wa Roho Mtakatifu, kisha nitatoka niwe shahidi. Mnaona, mambo yangekuwa tofauti.
Things would be different, don't you think so?
Je, hamfikirii hivyo?
We wouldn't have that loose, scattered testimony.
Tusingekuwa na shuhuda hizo zilizolegea, zilizotawanyika. Watu hushuhudia na kusema wao ni Mkristo na kutoka nje na kuishi maisha mengine.
People testify and say they're Christian and go out and live other lives, and the unbeliever comes in and sees that and says, well, look at there.
Naye asiyeamini anaingia na kuona hayo, anasema, vema, angalieni pale.
That's the way they... And the devil will always point them out too.
Hivyo ndivyo wao.
You can just depend on that.
Naye Ibilisi siku zote atawaelekezea kidole pia.
He's a businessman.
Unaweza tu kutegemea hilo. Yeye ni mfanyabiashara.
Don't underestimate his ability and his business realm because he knows what it's all about.
Wala usidharau uwezo wake na milki zake za kibiashara, kwa sababu anajua yote yanahusu nini.
Now, before you can be a witness, as I said, you have to know something.
Sasa kabla hujaweza kuwa shahidi, kama nilivyosema, huna budi kujua jambo fulani.
You really have to be a witness.
Kweli inakubidi kuwa shahidi.
God had a witness in the Old Testament.
Mungu alikuwa na shahidi katika Agano la Kale.
One of his first witnesses was Noah.
Mmoja wa mashahidi wake wa kwanza alikuwa Nuhu.
Noah was a witness because that he had heard the voice of God and warning, that telling him that there was coming a flood and that he must build an ark.
Nuhu alikuwa shahidi kwa sababu aliisikia sauti ya Mungu katika onyo ambalo likimwambia gharika inakuja na kwamba lazima ajenge safina.
And preparation of this ark was to get up ready at once, and he was prepare a place for the saving of the people.
Na matayarisho ya safina hii yalikuwa yawe tayari mara moja, naye alipaswa kuandaa mahali kwa ajili ya kuwaokoa watu.
All who would come in could come in.
Wote ambao wangeingia wangeweza kuingia, naye alikuwa shahidi wa Mungu.
And he was God's witness. Now the only thing that he knew that God had told him and it was going to rain, though it had never rained on the earth, but God said it was going to rain.
Sasa jambo pekee alilojua ni kwamba Mungu alikuwa amemwambia ya kwamba kutanyesha. Ingawa haikuwa imewahi kunyesha juu ya nchi, lakini Mungu alisema itanyesha.
So if God said it was going to rain, then that meant it was going to rain.
Kwa hiyo ikiwa Mungu alisema itanyesha, basi hiyo ilimaanisha itanyesha.
So he was a witness of the Word of God.
Kwa hiyo alikuwa shahidi wa neno la Mungu.
And so he was called.
Na kwa hiyo aliitwa, naye akatoka na kuandaa safina na kutayarisha vitu kwa ajili ya mvua kabla mvua haijaanza kunyesha.
And he went out and prepared an ark, got things ready for the rain before the rain ever started to fall. Then there's another witness of God.
Halafu kuna shahidi mwingine wa Mungu.
There were some people one time, the Jews from the tribe of Judah, where they got their name, because they wouldn't walk after the ordinances of God, wouldn't keep His commandments.
Kulikuwa na watu fulani wakati mmoja, Wayahudi kutoka kabila la Yuda, ambako walipata jina lao. Kwa sababu hawakutaka kufuata maagizo ya Mungu, wasingeshika amri zake.
Mungu alimuita Mfalme Nebukadreza aingie na kuwachukua mateka awapeleke huko chini katika nchi ya Babeli. Wengi wetu tunaikumbuka ile hadithi ya kale inayojulikana sana juu ya vile walivyotundika vinubi vyao kwenye mwerebi,
And they could not sing the songs of Zion.
wala wasingeweza kuimba nyimbo za Sayuni. Ushindi wao wote ulikuwa umepotea, si kwa sababu Mungu alitaka kuwanyang'anya,
But because of their sin
lakini kwa sababu ya dhambi yao iliyowatenganisha na Mungu.
That's the reason tonight that many of the Christians
Hiyo ndiyo sababu usiku wa leo kwamba wengi wa Wakristo hawajapata ushindi ni kwa sababu dhambi zao zimewatenga na baraka, wamekatiliwa mbali huko nyikani mahali fulani peke yao.
And our hearts are hanging
Nayo mioyo yetu inaning'inia kwenye mwerebi uliao kwa sababu hatuwezi kuzifurahia nyimbo za kanisa. Nakumbuka zamani sana tulipozoea kuingia humu, wangekuwa wakicheza pale chini msalabani kwenye piano, kengele ilipokuwa ikipigwa nao wakaingia. Kusingekuwa na angalau jicho moja kavu kanisani, kila mtu akilia polepole, mtulivu.
I just like the old-fashioned way. Melody.
Ninapenda tu njia ya mtindo wa kale, nguvu tulivu tamu za Roho Mtakatifu zikitokea.
Before we can
Kabla hatujaweza kupata ufanisi wowote, hatuna budi kuvunjika kwanza. Unajua, kama vile mfinyanzi, nabii alikuwa akishuka kwenye nyumba ya mfinyanzi akavunjwe ili kufinyangwa tena. Nanyi mwajua, ikiwa hakuna kuvunjika, hakuna kufanywa upya tena. Inakubidi uvunjwe kwanza. Na jinsi ambavyo kama tu vile ardhi, kama utapata mazao, ndugu Wright, inakupasa kulima shamba lako kwanza, ulipasue yote vipande vipande, alafu upande mbegu yako, nayo itachipuka. Inategemea umepanda mbegu ya aina gani basi wakati imevunjika. Hivyo basi, wakati mazao yana nini, shamba limelimwa kabisa, ni wakati wa kupanda mbegu.
Then these brethren who was gone
Ndipo hawa ndugu waliokuwa wameondoka katika nchi ya ahadi wakashuka kuingia Babeli, walichukuliwa kwa sababu dhambi zao zilikuwa zimewatenganisha na Mungu.
And I'm just old-fashioned
Na mimi ni wa mtindo wa kale vya kutosha kuamini usiku wa leo hili kwamba wakati kanisa au mtu yeyote binafsi anapoanza kucheza na kucheza-cheza na ulimwengu,
you're going to have the same experience. Getting away from
utakuwa na tukio lile lile, kumwacha Mungu, kuiacha ile kweli.
I believe it.
Nami ninaamini hilo na najua kuwa hilo ni kweli.
I've been in the ministry now 20 years.
Nimekuwa katika huduma sasa miaka 20 na nimeona aina na namna zote mbalimbali kote ulimwenguni. Lakini ninawaambia marafiki, mnaweza kudharauliwa, lakini napenda mkutano wa mtindo wa kale uliovunjika. Mtu fulani alipitia hapa siku moja na kusema, nilipokuwa nikihubiri hapa, kasema, je, mwanamke huyo Bili, ungewezaje kuhubiri na mwanamke huyo ameketi kule nyuma akifoka, akilia, akipiga mayowe, amina. Nikasema, labda hiyo ndiyo ilikuwa sababu kubwa ya mimi kuhubiri. Kweli, naam. Nikasema kama yeye, kasema vema, hilo karibu lingeniua mimi kama nilikuwa nikijaribu kuzungumza na mtu fulani akipiga makelele namna hiyo. Nikasema hayakunisumbua ndugu, yalikuwa yakinitia moyo. Akasema, je, alikuwa ni mwenye dhambi mbaya sana ama kitu fulani? Nikasema la, alikuwa Mkristo aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Kisha analia. Nikasema naam, Biblia ilisema mtu aendaye zake akilia, hakika atarudi tena akileta pamoja naye miganda ya thamani.
Amen.
Amina. Hiyo ni kweli. Yeye atokaye kwenda kupanda, mnaona, na kupanda machozi, bila shaka atarudi tena akileta pamoja naye miganda ya thamani, akishangilia anaporudi.
But the first thing
Tanguliza mambo ya kwanza, kuvunja, kufanya upya, kisha uje ukishangilia. Amina. Vema, hawa wana wa Israeli walishuka kule chini, walikuwa chini ya mfalme mwingine, sio mfalme wao mwenyewe alikuwa amehamishwa pamoja nao, wakawa chini ya mfalme mwingine, mfalme katili, mfalme Nebukadreza.
So one day
Kwa hivyo siku moja alisema kwamba ikiwa watu wowote, aliposimamisha sanamu kubwa huko makondeni na kusema kwamba kila mtu ambaye hatainamia sanamu hiyo
must be thrown in the fiery
hana budi kutupwa katika tanuru ya moto na kuteketezwa. Ni mkataba wa jinsi gani uliofanywa kwamba wavulana hao wanapaswa kuchomwa moto kila mmoja.
And there was three
Na kulikuwako na watatu kule chini waliokuwa na majibu ya hapo awali ya maombi walioitwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Waliigeuzia sanamu hiyo migongo yao, nao wakasema, na ijulikane kwako, e mfalme,
I want you to notice this. God wants His witnesses to be stern.
Nataka mtambue hili. Mungu anawataka mashahidi wake wawe imara, si shahidi leo na kesho yake hana msimamo.
Not a witness today and wishy-washy tomorrow. I was preaching a funeral service today and cutting it strong.
Nilikuwa nikihubiri ibada ya mazishi leo na kukemea kwa nguvu. Mtu fulani akaniomba kunini, akasema, nafikiri wengi wa hao watu walikuwa wenye dhambi, hawakuwa wamemkubali Kristo.
Someone asked me to. Said, I think most of the people were sinners, hadn't accepted Christ. I thought maybe I cut it a little too strong.
Nilidhani labda kidogo nilikuwa nimekemea vikali kupita kiasi. Ndipo nilipokuwa nikitoka kwenye gari la mtayarisha mazishi, alinyosha mkono akanipigapiga begani, akasema, mhubiri, nataka kukupongeza.
And when I was going out in the undertaker's car, reached over and patted me on the shoulder and said, "Preacher, I want to comment you."
Nikawaza, a.
Uh-oh.
Akasema, hivyo ndivyo ninavyofikiri kwamba linapaswa kuhubiriwa.
He said, that's the way I think that it should be preached. He said, I don't like wishy-washy religion.
Akasema, siipendi dini isiyo na msimamo.
I thought, boy, there's hope for you.
Nikawazia, jamani, kuna matumaini kwako.
That's right.
Hiyo ni kweli.
That's right. Where you really put it where it belongs.
Hiyo ni kweli ambapo unaliweka hasa mahali pake.
That's exactly right.
Hiyo ni kweli kabisa.
Then these children of Israel, these Shadrach and the Meshach, Abednego, God's witnesses.
Ndipo hawa wana wa Israeli, hawa Shadraka na Meshaki na Abednego, mashahidi wa Mungu.
God's never been without a witness.
Mungu hajawahi kuwa bila shahidi.
He's always, now here I want you to get this real close.
Siku zote amenini. Sasa hapa ninawatakeni mlipate hili kwa karibu sana.
God has never at any time been without a witness on earth.
Mungu hajawahi wakati wowote kuwa bila shahidi duniani.
He's always had at least one man he could put his hands on and say, that's my witness.
Siku zote amekuwa na angalau mtu mmoja ambaye angeweza kuweka mikono yake juu yake aseme, huyo ni shahidi wangu.
Come down to one man one time.
Ilifikia kwa mtu mmoja wakati mmoja, naye Ayubu alikuwa ndiye shahidi wake pekee, na Ibrahimu nchini.
Job was his only witness, and Abraham in the land. But God had a witness.
Lakini Mungu alikuwa na shahidi.
Somebody's going to witness for God somewhere.
Mtu fulani atamshuhudia Mungu mahali fulani. Sasa baada ya kitambo kidogo, tunataka kujua shahidi ni nini hasa wa siku hii.
Now, after a while, we want to find out what a witness really is in this day. All right.
Vema, angalia.
Notice these men, as they went down there, they refused to eat the king's meat, drink his wine, and they refused to bow to his image.
Watu hawa walipokuwa wakishuka huko, walikataa kula vyakula vya mfalme, kunywa divai yake, nao wakakataa kuisujudia sanamu yake.
They were a genuine, true witness of God.
Walikuwa mashahidi halisi wa kweli wa Mungu.
Then there are sometimes the penalty goes with the witness.
Kisha kuna wakati mwingine adhabu inapoendana na shahidi. Wakati mwingine unapomshuhudia Mungu inakubidi kuteseka kidogo.
Sometimes when you witness for God, you have to suffer a little bit. You remember when Mother told you that you couldn't stay around home as long as you read the Bible and carried on, or some of the neighbors said or the children said at school you was a fanatic or something?
Unakumbuka wakati mama alipokuambia kuwa huwezi kukaa nyumbani mradi tu unasoma Biblia na kupiga makelele, au baadhi ya majirani walisema au watoto walisema shuleni ulikuwa mlokole au kitu fulani, kwa sababu ulikuwa shahidi wa kweli.
Because you was a true witness?
Unakumbuka kazini jinsi watu wote walivyokucheka kwa sababu ulikuwa shahidi halisi.
Remember on the job how all the men laughed at you because you was a real witness?
Unaona jinsi huko mitaani ulifanyiwa mzaha ulipotoa ushuhuda.
How on the street you were made fun of when you give a testimony? But that's a genuine sign of a real true witness.
Lakini hiyo ni ishara ya kweli ya shahidi halisi wa kweli.
God wants witnesses.
Mungu anataka mashahidi. Sasa baadhi ya watu wanasema, ninashuhudia kanisani.
Now some people say, I testify in church. That's good.
Hilo ni zuri, lakini ndugu, acha nuru yako iangaze mahali penye giza, mahali inapohitajika kweli, huko nje vichochoroni na barabara kuu, katika baa, huko nje, huko chini mtaani.
But brother, let your light shine in a dark place where out in the highways and the highways, in the bar rooms, out down on the street, everywhere you're at, let your light shine as a
Kila mahali ulipo, acha nuru yako iangaze kama shahidi. Amina.
Amen. Notice, then the fiery trial come on, and every man that'll witness for God will have to go through fiery trial.
Angalia, ndipo jaribu kali linakuja, na kila mtu ambaye atamshuhudia Mungu itabidi apitie kwenye majaribu makali. Je, si ni ajabu jinsi Mungu anavyowaongoza watu wake?
Isn't it strange how God leads his people? Very strange.
Ajabu sana.
Just as soon as Jesus was baptized, he went out into the wilderness to be tempted of the devil.
Mara tu Yesu alipobatizwa alienda nyikani akajaribiwe na Ibilisi.
Just as soon as Israel come out under the blood, circumcised, the Holy Spirit leading them in the form of a light, right straight up to the Red Sea, and there, hard.
Mara tu Israeli walipotoka chini ya damu wakatahiriwa, Roho Mtakatifu akiwaongoza katika mfano wa nuru moja kwa moja hadi bahari ya Shamu. Na huko wamesukumwa pembeni, milima upande mmoja, jangwa upande mwingine, huku jeshi la Farao linakuja na bahari ya Shamu ikiwakatilia mbali.
Mountains on one side, desert on the other, Pharaoh's army coming, and the Red Sea cut them off.
Mungu aliwaongoza moja kwa moja hadi mahali hapo.
God led them right to that place.
Kwa nini?
What? To get glory.
Ili kujipatia utukufu. Ndipo Musa akaomba, naye Mungu akamwambia ashuke moja kwa moja kuelekea bahari ya Shamu akiwa ameishikilia fimbo yake mbele yake.
Then Moses prayed, and God told him to step right on down towards the Red Sea, holding his stick out in front of him. And as he walked, the Red Sea moved from one side to the other.
Naye alipokuwa akitembea, bahari ya Shamu ikasogea kutoka upande mmoja hadi mwingine, moja kwa moja wakavuka bahari ya Shamu.
Right across the Red Sea.
Kwa nini?
Why? God's path led through.
Njia ya Mungu iliwaongoza kupitia hapo. Mara tu walipotoka pale, moja kwa moja wakaingia kwenye jangwa la Sini.
As soon as they come out of there, right into the wilderness of Sin.
Ajabu! Njia ya Mungu iliwaongoza moja kwa moja katika jaribu hilo kuu pale walipomnung'unikia Mungu.
Strange. God's path led right through that great temptation there when they murmured against God.
Walitoka hapo na kuendelea kutoka kwa mnung'uniko mmoja hadi mwingine, kutoka jaribu moja hadi lingine.
They went from that on from one murmur to another, from one trial to another. As the old song says, some through the waters, some through the flood, some through deep trials, but all through the blood.
Kama vile wimbo wa kale usemavyo, wengine kupitia majini, wengine kupitia mafuriko, wengine kupitia majaribu mazito, lakini wote kupitia kwa damu.
That's God's way of leading.
Hiyo ndiyo njia ya Mungu ya kuongoza, kuongoza shuhuda zake, mashahidi wake.
Leading His testimonies, His witnesses. Now, when it comes time to test of the fire, Shadrach, Meshach, and Abednego said, our God is able to deliver us from the fiery furnace, but nevertheless, if He doesn't, we're not bowing down, we're going to die real.
Sasa wakati ulipofika majaribu ya moto, Shadraka, Meshaki na Abednego wakasema, Mungu wetu anaweza kutuokoa na tanuru ya moto. Lakini hata hivyo, asipotuokoa hatutasujudu, tutakufa tukiwa shahidi halisi.
I like that. I like that old courage.
Ninapenda hilo.
Like old Buddy Robinson.
Ninapenda ujasiri huo wa kale.
He said, Lord, give me the backbone like a saw log.
Kama vile mzee Buddy Robinson alisema, Bwana nipe uti wa mgongo kama msumeno wa gogo.
That's the kind of witness to Courage.
Huyo ndiye aina ya shahidi wa kuigwa.
God likes us to be courageous.
Ujasiri. Mungu anapenda tuwe jasiri.
He told Joshua before he crossed over, said, be thou very courageous.
Alimwambia Yoshua kabla hajavuka akasema, uwe hodari sana kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
For the Lord thy God is with thee wheresoever thou goest. You say, well, if God would tell me like he did Joshua, I'd have some courage too.
Unasema, vema, kama Mungu angeniambia kama alivyomwambia Yoshua, ningekuwa na ujasiri pia.
He's told every believer the same thing.
Amemwambia kila mwaminio jambo lile lile, nitakuwa pamoja nawe siku zote hata ukamilifu wa dahari, sitakuacha wala sitakupungukia.
I'll be with you always, even to the end of the world. I'll never leave thee nor forsake thee.
Jasiri.
Courageous. Let's go take the promised land.
Haya, twendeni tukaichukue ile ahadi basi.
God gave us a promise.
Mungu alitupa ahadi.
Let's be a real witness.
Hebu tuwe shahidi wa kweli. Kwa hiyo wakaiwasha ile tanuru ikawa moto mara 7 kuliko ilivyokuwa hapo awali.
So he had the furnace 7 times hotter than it ever was before. That's the way the devil does it.
Hivyo ndivyo Ibilisi afanyavyo. Na ndugu, hafanyi kitu nusunusu.
Brother, he don't halfway do nothing. He pushes everything he's got right into you.
Anasukuma kila kitu alichonacho moja kwa moja ndani yako.
But thanks be to God, God's got to push him back at him.
Lakini Mungu na ashukuriwe, Mungu anakusukuma nyuma fulani anakosukuma mwenyewe.
All right, look at him.
Hiyo ni kweli.
So he said,
Vema, muangalieni. Kwa hiyo akasema, sasa angalieni, ninaweza kumwona Mfalme Nebukadreza akijiandaa kando ya ile tanuru kubwa na moshi, na anga zilikuwa nyekundu.
now notice, I can see King Nebuchadnezzar setting himself by the side of the big furnace and smoke. The skies were red. I imagine all night long there was a prayer meeting going on.
Na wazia usiku kucha kulikuwa na mkutano wa maombi ukiendelea.
You know, if you're coming to a test, here it is.
Unajua, ikiwa unakuja kwenye jaribio
That's the trouble with the church today.
hili hapa, hiyo ndiyo shida ya kanisa siku hizi.
You rely upon your own senses and ability instead of taking it to the Lord in prayer.
Unategemea hisia na uwezo wako mwenyewe badala ya kulipeleka kwa Bwana katika maombi.
That's right.
Hiyo ni kweli. Siku hizi tunaanza kumtuma mtu fulani mahali fulani.
Today we start to send to somebody somewhere.
Vema, unasema tunashuka na kuwa na mashauri kidogo na kukutana na kusema tunapaswa kufanya hivi au kwenda hapa au kufanya vile.
We just say we get down and have a little council and meet and say we should do this or go here or do that. But the Bible, in the days before they sent out the apostles, they met together and fasted and prayed.
Lakini Biblia katika zile siku kabla hawajawatuma mitume walikusanyika pamoja na kufunga na kuomba.
And the Holy Spirit said, separate me, Paul and Barnabas.
Ndipo Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Paulo na Barnaba.
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
You notice, not man's opinion, but the Holy Spirit leading, guiding.
Mnaona, si maoni ya mwanadamu, bali Roho Mtakatifu akiongoza, akiongoza.
Amen.
Amina.
Notice, now, prayer meeting all night.
Tazama.
So they had to show what they were made out of.
Sasa mkutano wa maombi usiku kucha, kwa hiyo iliwabidi waonyeshe walichoumbwa kwacho.
And brother, every man that professes to be a Christian, sometime or another, you've got to show what you're made out of.
Na ndugu, kila mtu anayedai kuwa Mkristo, wakati mmoja ama mwingine, huna budi kuonyesha umeumbwa kwa kitu gani.
The devil's going to call your hand.
Ibilisi atakupa changamoto. Wakati maskini Tommy Osborne, wengi wenu mnamfahamu, alipokuja, nilikuwa nimeketi barazani.
When little Tommy Osborne, many of you know him, come over, I was sitting on the porch. He said, Brother Branham, I said, I was in the meeting, I seen that maniac fall across your feet.
Akasema, ndugu Branham, mimi, akasema, nilikuwa kwenye ule mkutano, nilimwona yule mwendawazimu akianguka kukingama miguu yako.
Said, what can I
Kasema, nifanye nini?
do? I said, now, Tommy, don't profess anything that you can't back up.
Nikasema, sasa Tommy, usidai chochote ambacho huwezi kuthibitisha. Ibilisi atakupa changamoto juu yake.
The devil's going to call your hand on it. Yes, he will.
Naam, atakupa na atafanya hivyo mara moja.
And he'll do it right away. I said, then if you can't back it up, you know what's a-coming.
Nikasema, ndipo ikiwa huwezi kulithibitisha, unajua kinachokuja.
It'll be a reproach, so be sure that you're right before you make your statement.
Itakuwa ni aibu. Kwa hivyo hakikisha kuwa unasema kweli kabla ya kutoa tamshi lako. Na hiyo ni kweli pia Mkristo.
That's right, Christian.
Uwe na hakika kwamba chini moyoni mwako Mungu amekutenga na mambo ya ulimwengu na kukufanya kiumbe kipya, ndipo uende ukawaambie watu wewe ni Mkristo.
Be sure that down in your heart, God has separated you from the things of the world and made you a new creature. Then go tell people you're a Christian.
Mpaka hilo litakapotukia, kaa moja kwa moja madhabahuni na ufe mpaka umekufa kabisa.
Until that happens, stay right at the altar and die till you're just as dead as you can be. All right.
Vema, kufa mpaka uwe umekufa kabisa, mpaka hata huwezi.
Die till you're so dead till you can't even... Well, that's right, dead.
Vema, hiyo ni kweli, umekufa.
You know, I think today we bury too many live people.
Mnajua, nafikiri siku hizi tunawazika watu wengi kupita kiasi walio hai.
You bury people after they're dead.
Mnazika watu wakiisha kufa.
Is that right?
Hiyo ni kweli?
Yes, sir. Listen, brother, a dead man won't argue with you.
Naam Bwana. Sikiliza ndugu, mtu aliyekufa hatabishana nawe.
You can say anything to you want to, call him all kinds of names, he won't say a word.
Unaweza kumwambia chochote unachotaka, umwite majina ya kila namna, hatasema neno. Kwa nini?
Why? He's dead.
Amekufa. Na mtu ambaye amekufa katika Kristo, unaweza kumpa pombe, unaweza kumpa hiki, kile ama kinginecho, lakini amekufa.
And a man that's dead in Christ, you can offer him a drink, you can give him this, that, the other, but he's dead.
Naye amefichwa ndani ya Kristo kwa njia ya Mungu, ametiwa muhuri na Roho Mtakatifu.
And he's hid in Christ through God's seal by the Holy Ghost. Amen.
Amina. Ndiyo hiyo.
That's it.
Sasa basi hawezi kufanya mambo hayo kwa sababu hawezi tu kufanya hivyo.
Now, and he can't do those things because he just can't do it. It's against his nature.
Ni kinyume na asili yake.
He becomes a new creature.
Anakuwa kiumbe kipya. Hebu mchukue nguruwe mzee na kumuosha na kumsugua na kuzipodoa kucha za vidole vyake vya miguu na kumpa rangi ya mdomo na kumvika nailoni zote utakazo.
Take an old hog and wash him up and scrub him up and manicure his toenails and get a lipstick and put it on all the nylons you want to. Turn it loose, it'll go right to a waller and waller.
Mfungulie, ataenda moja kwa moja kwenye kugaagaa na kugaagaa.
The scrubbing don't do no good.
Kusugua hakufai kitu.
It's still got the nature of a hog.
Angali ana asili ya nguruwe. Na kisha mchukue mwanakondoo na kumtia kwenye shimo la matope, atapiga kelele mpaka umtoe nje.
And then you take a lamb and put him in a mud hole, he'll squeal till you get him out.
Kwa nini?
Why?
Yeye ni asili ya mwanakondoo.
He's the nature of a lamb.
Sasa njia pekee ya kumzuia nguruwe asiingie kwenye matope ni kuibadilisha asili yake.
Now, the only way to keep the hog out of the mud is change his nature. That's right.
Hiyo ni kweli.
That's the only way to
Hiyo ndiyo njia pekee ya kumfanya Mkristo. Asili yake ibadilishwe kutoka mwenye dhambi kuwa mtakatifu. Unaona? Na kuna dawa moja tu, hiyo ni Roho Mtakatifu. Ndipo wewe ni shahidi. Amina. Sasa angalieni, nataka mlipate hili vizuri. Mfalme Nebukadreza alifanya tangazo kwamba watu hao wanapaswa kuchomwa moto. Basi asubuhi hiyo wakaja wamefungwa mikono yao. Kulikuwa na ubao mnene mpana wa kutembelea pale, njia ya kufikia juu ya ile tanuru, ile tanuru kubwa ikiwa wazi. Walikuwa wakishuka kwenye tanuru, nao wakaanza safari ya kifo. Akasema, sasa angalieni, mna nafasi sasa, mkitaka kuichukua sawa. Wakasema, Mungu wetu anaweza kutukomboa, lakini hatutaichukua. Walikuwa mashahidi halisi wa kweli hadi mwisho. Wakaanza kutembea kwenye hiyo njia wakipanda, askari wakiwasukuma. Lile joto kali likawa baya sana, hata karibu liwakabe roho hao askari. Ndipo alipokuwa tayari kuwasukuma kwenye hiyo tanuru ya moto, ninaweza kumsikia Shadraka akisema, aisee, mna hakika mliomba vya kutosha? Naam, ninaamini yote ni sawa sasa. Sawa. Halafu basi hata askari waliuawa wale waliowaingiza na wakawasukuma hatua chache tu, nao wangewasukuma kwenye tanuru ya moto. Sasa wakati wote kukiwa na jambo linaloendelea duniani, kuna jambo fulani linaloendelea mbinguni pia. Nina picha mbaya hapa inayozingatiwa sasa ya mwaminio akielekea kwenye kifo chake. Lakini hebu tugeuze kamera yetu usiku wa leo kuelekea mbinguni. Na wakati mambo yanapoendelea hapa chini, kuna jambo fulani linaloendelea huko juu. Ninaweza kumwona Mungu, mwana wa Mungu ameketi mkono wa kuume akitazama chini. Ninaweza kumsikia malaika akija na kusema, Bwana, mimi ni Gabrieli, akiwa na upanga wake mkubwa mkononi mwake akisema, sasa mimi tangu siku ile uliponiumba nimesimama upande wako wa kuume. Nimefanya yale tu ulioniambia nifanye. Je, umewaangalia hao mashahidi asubuhi ya leo? Wanapanga kuwateketeza mashahidi watatu. Ninaweza kumsikia akisema, nimewaangalia usiku kucha. Naomba nishuke huko chini. Akasema, nitaondoa, nitaibadilisha hiyo picha. Naamini angeweza kufanya hivyo, lakini akasema, Gabrieli, rudisha tu upanga wako kwenye ala yake. Siwezi kukuacha uende. Ndipo ninatazama akija hapa upande wake wa kushoto, huyu hapa anakuja malaika mkuu mwenye nguvu, jina lake Pakanga. Ana mamlaka juu ya maji, naye anaanguka mbele yake na kusujudu na kusema, Bwana, umewaangalia wale mashahidi? Mbona wao wanajitayarisha kuwateketeza asubuhi ya leo, kwa maana wanamshuhudia Mungu. Kasema, naam, nimewaangalia. Naomba nishuke chini, nitaifagilia mbali Babeli kutoka kwenye uso wa nchi. Naamini angeweza kufanya hivyo. Akasema, ulinipa funguo, na wakati wa mage au ulimwengu ulioitangulia ile gharika, nami nikakifurikisha kitu hicho chote na kukifagilia mbali. Nitafanya jambo lile lile asubuhi ya leo, kama utanini tu, utanipa tu upepo. Ninaweza kumsikia akisema, naam, Pakanga, hiyo ni kweli, unaweza kulifanya. Ninajua unaweza kulifanya, lakini siwezi kukuacha uende. Kwa nini Bwana? Simama hapa upande wangu wa kushoto, maana siwezi kukuacha uende. Ninaenda mwenyewe. Nimewatazama usiku kucha. Ninawatazama mashahidi wangu. Ninaliangalia neno langu pia ili kulitimiza. Siwezi kukuacha uende kwa sababu ninaenda mwenyewe. Wako karibu hatua moja tu sasa kuingia kwenye tanuru ya moto. Je, si ni ajabu? Mungu hukuacha uje moja kwa moja kufikia hatua ya mwisho ya barabara. Inaonekana kana kwamba hajali, aliketi tu, lakini yeye anakuangalia. Ninawazia alipokuwa akitazama chini Babeli. Jicho lake liko kwenye shomoro, nami ninajua yeye ananitazama, anakutazama. Angalia. Ndipo ninaweza kumwona anapoinuka kutoka kwenye kiti chake kikuu cha enzi. Nguo zake za ukuhani zinamshukia, naye akatazama huko nje, na radi kubwa sana ilikuwa imeketi nyuma upande wa kaskazini. Ninaweza kumsikia akisema, njoo hapa, upepo wa mashariki, upepo wa magharibi, kaskazini na kusini. Ninataka kukuendesha asubuhi ya leo. Wakaingia chini ya radi hiyo na kufingirika karibu na kiti cha enzi, naye akaweka miguu yake juu ya radi hii kubwa, akanyosha mkono na kushika radi ya zigizaga na kupasua nayo anga namna hiyo. Na yapata mara ya kwanza walipochukua hatua hiyo ya mwisho kuingia mle, alishuka kando ya mti wa uzima ama mkondo wa uzima na kuokota mtende mkubwa wa kupepea. Ndipo walipoingia kwenye ile tanuru ya moto, kulikuwa na mmoja kama mwana wa Mungu amesimama katikati yao.
Akipepea upepo wote mwanana mbali nao, na kwa kuwa wanaungua kwa muda mrefu. Mashahidi halisi wa kweli. Mungu atasimama na shahidi wa kweli. Hiyo ni kweli. Basi angalia, wakati joto lote lilikuwa linawaka na moto ulikuwa unawaka, moyo wa mfalme huyo ulifadhaika. Akasema, nendeni mkaifungue ile tanuru, labda muone kama kuna majivu yoyote yaliyosalia. Nao walipoufungua mlango kwa nguvu, aliruka akasema, mliwaweka wangapi mle ndani? Kasema, watatu. Akasema, naona wanne, na yule mwingine anafanana na mwana wa Mungu, akisimama karibu na shahidi wake. Mungu daima atasimama karibu na shahidi wake. Amina. Mnajua huo ndio ukweli. Mungu ataleta tofauti, naye atasimama pamoja na wale wanaomshuhudia. Wakati mmoja kulikuwako na jamaa mdogo jina lake Daudi. Akatoka nje kuwapelekea ndugu zake zabibu kavu wakati mmoja waliokuwa vitani. Basi baba yake Yese akamtuma huko. Sauli alikuwa ndiye mfalme. Wafilisti walikuwa upande mmoja na Waisraeli upande huu mwingine. Handaki kati yao na kijito cha maji kinapita. Na kama Ibilisi afanyavyo daima, anapofikiri kwamba anaweza kushinda, ndugu, yeye husukuma kweli kweli. Kwa hiyo alikuwa na jamaa mkubwa mno pale mwenye urefu wa kama futi 7 ama futi 8, labda zaidi kidogo, labda futi 10, mabega makubwa mno kama mlango wa ghala, mkuki mkubwa na silaha. Naye akasimama huko nje akasema, sasa nawaambia tunachopaswa kufanya. Mimi ndimi shahidi hapa kwa Wafilisti. Hebu tumpate shahidi kutoka huko. Hebu majeshi yasipigane, bali tutoke tupigane. Na kama nikimuua, basi ninyi nyote mnatutumikia. Kama ataniua, basi tutawatumikia. Mnaona jinsi Ibilisi afanyavyo? Anapofikiri kwamba anaweza kushinda, anajivuna, anajisifu na kupiga makelele. Sauli futi 7 yeye mwenyewe aliogopa kwenda kukabiliana naye. Ndipo majeshi ya Israeli yakashindwa, yakisimama nyuma vilimani yakitazama ng'ambo. Baada ya kitambo kidogo, huyu hapa maskini mvulana mmoja anakuja akitembea pale. Maskini jamaa mwekundu, sio mkubwa sana, jamaa mdogo aliyekonda mwembamba. Lakini kulikuwa na kitu fulani kikipigapiga chini ya koti hilo dogo la ngozi ya kondoo ambacho hao wengine hawakuwa nacho. Alipanda pale na kuwapa ndugu zake zabibu kavu, naye alikuwa akizungumza nao kuhusu vita. Baada ya muda kidogo, jitu hili kubwa lilitoka na kujisifu kwa wakati usiofaa tu, kasema, nani atakuja na kupigana nasi? Naye Daudi akasema, jamaa huyu ni nani? Kasema, mnataka kuniambia mtamruhusu Mfilisti huyo asiyetahiriwa asimame hapo nje na kuyatukana majeshi ya Mungu aliye hai? Je, hatuwezi kuwa na mtu wa kusimama pale na kuzishuhudia nguvu za Mungu? Wote waliogopa. Akasema, nitakwenda. Napenda ujasiri huo. Nitakwenda, acheni nipigane naye. Mbona akapanda juu, wakampeleka kwa Sauli, naye Sauli akasema, naam, mtu huyo ni shujaa kutoka nini yake. Mbona amekuwa shujaa tangu ujana wake, nawe si kitu ila kijana. Tazama, haleluya, ninalipenda papa hapa. Daudi akasema, tazama mtumishi wako kwa Sauli. Bwana aliniruhusu nimuue dubu kwa kombeo hili. Aliniruhusu nitoe mwanambuzi kutoka katika kinywa cha simba na kumuua. Nilimnyakua kwa masharubu nikamtoa kwake. Mimi ni shahidi. Haleluya. Alikuwa mahali fulani, alikuwa ameona kitu, alikuwa amezijaribu nguvu za Mungu, naye alikuwa shahidi. Hilo ndilo tunalohitaji leo, ni ujasiri zaidi. Hiyo ni sawa. Naam, Bwana akasema, mimi ni shahidi wa yale ninayozungumzia. Haleluya! Huyo ndiye kanisa la Mungu aliye hai linamhitaji leo. Ni shahidi ambaye amekuwa mahali fulani, ameona kitu fulani, naye anajua yale wanayozungumzia. Akasema, mimi ni shahidi wa nguvu za Mungu. Dubu alipanda kwenda kumshika mwanambuzi, nami nikamuua. Akasema, naye simba akakimbia na kumshika mwingine, nikamshika kwa masharubu na nikamuua. Akasema, basi Mungu aliyenisaidia kumuua dubu na simba, si zaidi sana atamtia Mfilisti huyu asiyetahiriwa mikononi mwangu. Haleluya! Katika siku ambazo wanasema siku za miujiza zimepita, wakati wanasema dini ya zamani za kale haitatumika tena, hiyo ilikuwa kitu kwa babu na bibi. Ndugu, nina furaha usiku wa leo ya kwamba kuna baadhi ya mashahidi wa dini ya mtindo wa kale ya Roho Mtakatifu ya anga za bluu inayoua dhambi, ambayo inaua asili yenyewe na nguvu za Adamu za Ibilisi, nao moyo wako unaweza kuwa safi. Haleluya! Lo, shahidi!
Kwa hiyo, lo jamani, kasema hawa watu wana kelele sana.
Well, they got something to be noisy about.
Mbona wana jambo la kupigia kelele? Hakika. Sikilizeni, nitawathibitishia kwamba dini ya Biblia imekuwa na kelele siku zote. Naam, Mungu alimwambia Ayubu, kasema, ulikuwa wapi wakati Ayubu aliwazia alikuwa mtu mkuu? Ulikuwa wapi nilipouweka msingi wa dunia? Mtu fulani hivi majuzi alisema, ndugu Bili, bado unahubiri baadhi ya aina hiyo mpya ya dini ulionayo? Nikasema, la bwana, ninahubiri dini ya kale sana iliyowahi kuwako na ile pekee iliyoko kweli na iliyo na wokovu ndani yake. Baadhi ya hizo aina hiyo mpya. Kasema, hatukuwa na hiyo hapa miaka michache iliyopita. Nikasema, hebu nikuambie ndugu, ni ya kale kuliko ulimwengu ulivyo. Hiyo ni kweli. Ayubu kasema, ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya ulimwengu, hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wa Mungu wakapiga kelele za shangwe?
Millions of years before the foundation of the world.
Mamilioni ya miaka kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu. Amina.
That's right.
Hiyo ni kweli. Shahidi.
Why, when Aaron, the great
Mbona wakati Haruni kuhani mkuu alipoingia patakatifu pa patakatifu huku amebeba damu, ilibidi wamvalishe kwa njia fulani na ilimbidi atembee kwa namna fulani, ilibidi awe shahidi wa Mungu. Naye akaichukua ile damu na akaenda mbele, na juu ya pindo za mavazi yake chini kulikuwa na kengele katika komamanga, kengele katika komamanga, na ilibidi atembee ili hiyo icheze, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu kwa Bwana.
Talk about holiness.
Nena kuhusu utakatifu. Na sababu ya hiyo kengele kulia dhidi ya komamanga ndiyo njia pekee waliojua ya kwamba Mungu hakuwa amemuua. Njia pekee ambayo alijua alikuwa hai alipokuwa huko nyuma, wangeweza kusikiliza na kuisikia hiyo kengele, kusikia kelele.
Brother, I tell you, we need the pomegranates and bells beating together tonight like that with a
Ndugu, nakwambia tunahitaji makomamanga na kengele zipigwe pamoja usiku wa leo, hivyo kwa sauti ya shangwe kwa Bwana kama shahidi. Mungu bado yu hai na anatawala. Amina. Kweli. Shahidi wa aina gani? Hao mashahidi kama wale waliopanda kwenye kile chumba cha juu huko juu na kupata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Walikuwa wametengeneza komamanga na kengele, wakakusanyika pamoja. Waliyumbayumba kama walevi chini ya nguvu za Roho Mtakatifu.
God still
Mungu angali anao mashahidi, nao ni kitu kile kile. Mtakuwa mashahidi wangu wa nguvu hii katika Yerusalemu, Uyahudi na Samaria na Jeffersonville, Indiana. Amina. Haleluya. Angalieni, Daudi akasema, mnataka kuniambia yule Mfilisti asiyetahiriwa, vinginevyo asiye Mkristo, mtu yule asiye tohara ni nini? Mtu huyo huko nje aliye na Roho Mtakatifu, akiwa na didi zake zote, anaweza kusimama na kumtukana Mungu aliye hai? Lo, jamani, anawezaje kufanya hivyo? Asema yeye hajatahiriwa.
Now we're circumcised.
Sasa tumetahiriwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye tohara yetu. Kwani unataka kuniambia ya kwamba unawaacha hawa madaktari wa uungu na PhD na DLD na D maradufu
Stand out there and tell us that old-time religion's not right?
wasimame huko nje na kutuambia kwamba dini ya zamani za kale si sahihi, wakati ubatizo wa Roho Mtakatifu unathibitisha ya kwamba ni wa kweli? Wasema watu hawatakuja. Naam, watakuja. Amina. Mzee Yohana Mbatizaji alipoanza kuhubiri, alikuwa ndiye mhubiri mashuhuri kuliko wote wa wakati huo wote. Alikuwa mtu mnyenyekevu sana. Alienda nyikani akiwa na umri wa miaka 9. Hakupata PhD, lakini alifanya nini? Hakujitokeza na ukosi uliopinduliwa au kujua wimbo wa kumsifu Mungu au kanuni ya imani ya mitume, lakini alikuwa shahidi wa Mungu. Alipotoka katika nyika ya Uyahudi, alihubiri Injili ya namna hii akiwa amejizungushia maskini ngozi ya kondoo namna hii.
Oh my! But he stirred all the regions.
Lo jamani! Lakini alitikisa mikoa yote ya kando kando ya Yerusalemu na Uyahudi na kando ya Yordani. Kwa nini? Alimhubiri Kristo si katika jambo la kihistoria, lakini katika tukio la sasa, ukweli wa sasa. Haleluya! Leo tunahubiri historia duniani kote na ufufuo wa Kristo. Lakini vipi kuhusu wewe kama mtu binafsi moyoni mwako? Je, amefufuka katika maisha mapya? Je, maisha ya kale yamekufa? Daudi akasema, mtamwacha huyo Mfilisti asiyetahiriwa asimame hapo na kusema mambo kama hayo? Mbona akasema, nitakwenda kupigana naye. Kwa hiyo muda si muda, mnajua, Sauli akasema, naam, ikiwa umedhamiria kwenda, nitakupa silaha yangu, nitakupa ngao yangu, chapeo yangu na upanga wangu. Lo jamani, sikilizeni.
Wakati kijana Daudi alipopata kitu hicho kikubwa sana, hebu wazia mabega madogo namna hiyo na hayo mabega kwenye ngao hiyo kubwa namna hiyo ya hiyo dirii, wakamvisha maskini jamaa huyo asingeweza kutembea.
Listen, we found
Sikilizeni, tuligundua kwamba ngao ya kikanisa haitamwenea mtu wa Mungu. Hiyo ni kweli. Theolojia yako yote haitalingana na nguvu za Mungu. Huhitaji theolojia, huhitaji elimu.
what you need is a
Unachohitaji ni moyo uliojisalimisha kwa neno la Mungu, kuwa shahidi wa kweli. Haingemfaa mtu wa Mungu. Akasema, niondoleeni kitu hiki, sihitaji PhD yako. Amina. Akasema, mimi ni shahidi wa nini? Akasema, sijawahi kujaribu vitu vya aina hii, sijui chochote kuhusu theolojia yako. Niache niende jinsi Bwana alivyoniokoa na simba na dubu. Ndivyo ninavyosema leo, ndugu. Usiniache niende na saikolojia, bali niache niende na ubatizo wa mtindo wa kale wa Roho Mtakatifu ambao ulinitoa katika kinywa cha Baptisti na kunikomboa. Acha niende hivyo. Lo, alisema, siwezi kwenda na haya yote, sijawahi kuyajaribu, sijui chochote kuyahusu. Nitajuaje jinsi ya kusimama na kurudia kanuni hizi zote za imani na kila kitu kama hicho? Sijui chochote kuihusu. Kasema, niondolee kitu hiki. Kwa hivyo waliiondoa. Akajisikia vizuri sana. Akarudi nyuma na kuchukua kombeo lake dogo. Alijisikia kukimbia. Unajua jinsi unavyojisikia unaposhika kombeo lako mkononi mwako. Akatazama kule, naye Goliathi akasema, utafanya nini kuhusu hilo? Daudi akasema, naja mimi. Amina. Akachukua kombeo lake dogo, akatelemka mbio, akavuka kijito na kuokota mawe matano. Akaweka moja mle ndani, akalizungusha mikononi mwake. Naye Goliathi akasema, mnataka kuniambia ya kwamba maskini mtakatifu huyo anayejifingirisha, ama mnajua jamaa huyo mdogo asiye na elimu au chochote alicho, akija pale kukutana nami? Akasema, mimi pamoja na digrii zangu zote na kadhalika, mbona hata siwezi kutumia wakati wangu pamoja naye. Akizungumza juu ya uponyaji wa kiungu, akizungumza juu ya nguvu za Mungu, akizungumza juu ya wokovu, siwezi hata kuutumia wakati wangu pamoja naye. Lakini alikuwa shahidi wa kile alichokuwa anazungumzia. Iwapo mwanamume au mwanamke ni shahidi wa kile wanachozungumzia, usijali, itawabidi watumie muda, maana msimu wa kuua nguruwe utakuwa umewadia. Ndugu, mbao za kukwaruza zitatolewa. Hiyo ni kweli. Naam Bwana. Vema. Akaweka maskini jiwe hilo dogo chini kwenye kombeo hilo. Huyu hapa akaenda kuvuka tawi na kupanda juu ya kilima, akikimbia kukutana na huyu. Mbona alisema, tazama. Akasema, unakutana nami kama. Akasema, vema, wewe nitakunyanyua kwenye ncha ya mkuki wangu, pengine urefu wa futi 30 au 40. Akasema, nitakunyanyua huko na nitawapa ndege nyama yako wale leo. Mwangalie Daudi, shahidi sasa. Alijua alichokuwa anazungumzia. Upinzani ulikuwa dhidi yake, hakika ulikuwa dhidi yake, lakini alijua alikuwa shahidi. Alijua alichokuwa anazungumzia. Hivyo akasema, unakutana nami kama Mfilisti katika jina la Mfilisti ukiwa na silaha na mkuki, lakini nitakutana nawe katika jina la Bwana Mungu wa Israeli. Amina. Hiyo ndiyo tofauti. Hilo ndilo lililoleta tofauti. Naye akasema, leo angeweza kuua. Mbona hilo jitu likamcheka nalo likaenda kumuua. Maskini Daudi anaanza. Wakati alipofikia umbali wa kurushia kombeo, alikuwa, tazama, alikuwa na mawe matano JASUS yakiwa yamefungiwa kwenye vidole vitano, EMANE. Ndugu, alikifanya hicho kitu kufanya kazi vizuri, kikazunguka na kuzunguka na kuzunguka.
And when you get faith
Nawe unapopata imani katika Yesu Kristo akifanya kazi kwa mwendo wa kudumu katika nafsi yako, jambo fulani litatukia. Dhambi na magonjwa yatakuondokea. Ibilisi watatawanyika kama mende sakafuni wakati wa kiangazi taa inapowashwa. Huyu hapa anakuja, EMANE katika Yesu. Huyu hapa anakuja. Ninakutana nawe katika jina la Bwana Mungu wa Israeli. Kisha akaanza kulizungusha hilo kombeo. Roho Mtakatifu akalirusha jiwe hilo moja kwa moja hadi kwa Mfilisti huyo na kumuua. Daudi akautoa upanga wake mwenyewe, akakikata kichwa chake, akakiinua, akasema, hima wavulana. Akasema, huyu hapa, niliwaambia Mungu angelitenda. Haleluya! Alikuwa shahidi, alijua alichokuwa akizungumzia, alikuwa amekijaribu, alikuwa amekithibitisha. Hakujua chochote kuhusu silaha na mkuki, lakini alijua kile alichokuwa nacho mkononi mwake. Mungu alikuwa pamoja naye. Sijui, hatujui kuhusu mawazo yenu makubwa na mambo kama hayo, lakini tunajua Roho Mtakatifu ni nini na tunajua anachotufanyia.
Kwa hiyo tunataka kuwa shahidi.
Now you have to go get it first before you can be a witness.
Sasa huna budi kwenda kumpokea kwanza kabla ya kuweza kuwa shahidi. Kulikuwa na jamaa wakati mmoja jina lake Eliya.
There was a fellow one time by the name of Elijah.
Mungu alikuwa pamoja naye.
God was with him. He had seen God in great trials.
Alikuwa amemuona Mungu katika majaribu makubwa, alikuwa amemuona Mungu akitenda mambo.
Seen God do things. So he seen sin come up on the nation.
Kwa hiyo akaona dhambi ikija juu ya taifa, kwa hiyo akasema, sasa hebu kidogo.
So he said, now just a minute.
Akapanda kule juu na kuomba, naye Mungu akampa shahidi.
He went up there and prayed. God gave him a witness. He said, now you go down and tell the king that not even dew's going to fall unless you call for it.
Akasema, sasa wewe shuka ukamwambie mfalme kwamba hata umande hautaanguka isipokuwa mimi, isipokuwa uuagize. Anashuka na kumwambia mfalme hivyo.
He goes down and tells the king that. Went up there and sat down.
Akapanda kule akaketi chini.
And
Yeye na hapo basi ungeweza kuwazia.
could you imagine? I hear some people say that old man's cracked in his head.
Ninaweza kusikia baadhi ya watu wakisema, mzee huyo amerukwa na akili.
Why, he says there ain't going to be no rain.
Mnaona? Mbona anasema hakutakuwa na mvua mpaka aiagize?
But he called for it.
Lakini alikuwa shahidi wa Mungu.
But he was God's witness.
Mnaona?
He knew what he was talking about.
Alijua alichokuwa akizungumzia.
He knew what God would do.
Alijua yale Mungu angefanya, maana Mungu daima hutimiza neno lake.
Because God always keeps his word, and Elijah knew that.
Naye Eliya alijua hilo.
So he knew God had told him it wasn't going to rain, so he went and told it wasn't going to rain.
Kwa hiyo alijua kwamba Mungu alikuwa amemwambia mvua haitanyesha. Kwa hiyo akaenda na kuambia kuwa haitanyesha. Kama Mungu alisema kama unaweza kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, basi nenda ukaupokee.
If God said if you can receive the baptism of the Holy Ghost, then go get it. If God said healing's for you, then go get it.
Mungu anaposema uponyaji ni kwa ajili yako, basi nenda ukaupokee.
If you're a witness, go on witness for it. God promised it, he can't lie.
Kama wewe ni shahidi, endelea shuhudia kwa ajili yake. Mungu aliahidi jambo hilo. Hawezi kusema uongo. Haijalishi wanasema nini, siku za miujiza zimepita, hilo acha tu hilo liende.
No matter what they say, the days of miracles is past, that's just let that go. It's God's word we're taking, not somebody else.
Ni neno la Mungu tunalochukua, si la mtu mwingine. Ninaweza kuona muda si muda, mwajua, huyu hapa mzee Eliya anakuja, akaenda kule.
I can see the first thing you know, here comes old Elijah up.
Naye akasema, angalia mwenda wazimu yule sasa.
There he said, look at that old crank now. He's gone up top of the hill and sat down with that brook seed.
Amepanda kilele cha kilima kule na kuketi karibu na kile kijito Kerithi.
What a pitiful looking sight. That old bed up there with long gray whiskers.
Na tamasha ya kusikitisha jinsi gani mzee yule kule juu, ndevu ndefu za kijivu, naye anayapata umri wa miaka 70 na fimbo mkononi mwake, chupa ndogo ya mafuta.
About 70 years old, a stick in his hand, a little cruse of oil. Why, they'll starve to death up there.
Mbona atakufa njaa kule juu? Lakini baada ya kitambo kidogo ukame ukaja na kuanza kuendelea.
But after a while, the drought comes. He began to move on. And you know them people down there that thought that he was crazy, they happened to notice that up there he was eating 3 meals a day, having a good time.
Nawe unajua hao watu kule chini waliofikiria kwamba alikuwa mwenda wazimu, ikatokea waliona kwamba huko juu alikuwa akila milo mitatu kwa siku, akiwa na wakati mzuri.
Yes.
Naam, alikuwa na maisha bora zaidi kuliko watu wengi hapa usiku wa leo.
He was better off a lot of people in here tonight. He had some porters.
Alikuwa na baadhi ya wapagazi.
That's right.
Hiyo ni kweli.
The porters come by, crows come by every day and brought him sandwiches, give it to him for his breakfast.
Wapagazi wakapitia pale, kunguru wakapitia pale kila siku na kumletea sambusa, wakampa kwa ajili ya kifungua kinywa chake. Jamaa fulani alisema si muda mrefu uliopita, alisema, mhubiri, unamaanisha unaamini hayo?
Some fellow said not long ago, said, Preacher, do you mean you believe that? And I said, yes, sir.
Nikasema, naam bwana.
He said, you mean to tell me that you believe that he ate?
Akasema, unataka kuniambia kwamba unaamini kwamba alikula? Nikasema, naam, alikula. Ni vipi wewe, angepata wapi samaki?
Where did he get the fish? And I said, I don't know.
Nikasema, sijui. Angepata wapi mkate?
Where did he get the bread? I said, I don't know.
Nikasema, sijui. Kasema, unafikiri alienda kwenye tanuru ya mikate?
Said, you think he went to a bakery? I said, I can't tell you.
Nikasema, siwezi kukwambia, lakini jambo pekee ninalojua, kunguru waliileta.
But the only thing I know, the crows brought it, he eat it, was thankful for it, and done what God told him to do.
Alikila akashukuru kwa ajili yake na kufanya yale ambayo Mungu alimwambia afanye. Hiyo ni sawasawa na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
That's the same way with the baptism of the Holy Ghost.
Unasema, ni kitu gani kinachowafanya watu hao kupaza sauti?
You say, what makes them people shout? I don't know. What do you mean? It's manna coming from out of heaven.
Sijui. Una maana gani?
Do you mean you actually feel something?
Ni maana inayotoka kwa Mungu kutoka mbinguni.
I don't believe it. Well, you don't have to.
Unamaanisha kweli unahisi jambo fulani kweli? Siamini. Vema, si lazima. Roho Mtakatifu huileta.
The Holy Ghost brings it. I just eat it, be satisfied, have a good time, and let the world do.
Ninaila tu na kushiba na kupaza sauti na kuwa na wakati mzuri. Acha ulimwengu uende na uamini kile wanachotaka.
The Holy Spirit, where did you get that? Where does manna come from?
Roho Mtakatifu.
Where does anything come out of the air that you can't see?
Lakini yeye anaipata wapi?
I don't know, but it gets here.
Hiyo maana inatoka wapi? Kitu chochote kinatoka wapi angani ambacho huwezi kuona? Sijui, lakini kinafika hapa. Amina.
Are you a witness?
Je, wewe ni shahidi wake? Je, umeonja Bwana ni mwema?
You taste the Lord is good? Do you know what you're talking about?
Je, unajua unachozungumzia? Ubatizo huo wa Roho Mtakatifu ni halisi tu usiku wa leo kama maisha yako yalivyo, nguvu za Mungu ziletazo wokovu.
It's real tonight as your life is. Power of God unto salvation. Sure is good.
Hakika ni mzuri. Yeye aliketi hapo na kula.
He sat there and eat. He got ready to drink. He just towards the side of the brook drinking.
Alipokuwa tayari kunywa, alienda tu kando ya kijito na kunywa, hivyo tu.
That was all. And they thought he was crazy.
Nao walidhani alikuwa na kichaa.
No, he was God's witness.
Hapana, alikuwa shahidi wa Mungu.
That's right.
Hiyo ni kweli. Na muda si muda wajua, kile kijito kilipokauka, yeye alisema, sasa nimetayarisha mjane wa kukutunza.
But first thing you know, when the brook dried up, he said, now I've prepared a widow to take care of you. What a place for the preacher to go.
Jamani, ni mahali jinsi gani kwa mhubiri kwenda kwenye nyumba ya mjane.
To a widow's house. But God said, I prepared it. So he goes down there.
Lakini Mungu alisema, nilipatayarisha.
It's to be a witness down there.
Kwa hiyo anashuka huko.
So this widow,
Alikuwa awe shahidi kule chini. Hivyo mjane huyu, kwa hiyo anashuka kwenda kule, naye alikuwa akitembea barabarani.
so he goes down there and he's walking along down the street according to the vision. He's supposed to see a woman in the yard, I suppose.
Kulingana na lile ono, alipaswa kumwona mwanamke barazani nadhani.
And he seen a woman in the yard. He said, that's her, so just walk by.
Akamwona mwanamke barazani, akasema, huyo ndiye, kwa hivyo nitapita tu pale. Akasema, nenda uniletee maji kidogo ya kunywa na kipande cha unga au keki hasa mkononi mwako.
He said, go bring me a little drink of water and a morsel of meat or cake right in your hand. She said, as the Lord lives and your soul never dies.
Akasema, kama Bwana aishivyo na nafsi yako haifi kamwe, kasema, nina unga wa kutosha tu kwenye pipa na mafuta ya kutosha katika chupa kuoka keki moja ndogo, nami niko hapa
Said, I have only enough meal in the barrel and enough oil in the cruse to make one little cake. And I'm out here baking,
Akasema, nenda uniletee keki moja kwanza.
Go fetch me a Amen.
Amina. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Je, umewahi kushuhudia kwamba hiyo ni kweli? Mtangulize Mungu. Toa zaka zako kwanza. Lipa kila kitu kwanza. Mlipe Mungu. Omba kwanza asubuhi. Omba siku nzima.
Give God the first place in everything.
Mpe Mungu nafasi ya kwanza katika kila jambo. Utakuwa shahidi. Anakimbia ndani moja kwa moja. Alikuwa na vijiti viwili. Katika njia ya kale ya kimashariki walitumia vijiti viwili. Ilikuwa ni vijiti viwili vilivyokingamana hivi na moto ulikuwa katikati. Wahindi bado wanaitumia nao husogeza magogo mbele yanapoungua. Huo ulikuwa ni msalaba Kristo, ambapo moto ulikuwa katikati. Walichukua sadaka kidogo ya unga, wakaweka unga huo uliosagwa, wote umesagwa vile vile tu. Yesu Kristo yeye yule jana, leo na hata milele. Alimiminia mafuta ndani ambayo yalikuwa ni Roho Mtakatifu na kuyachanganya pamoja Roho Mtakatifu na Kristo. Anaenda kutengeneza keki nyembamba sasa, ndugu. Amina. Lo, usifikiri mimi nina wazimu, ninasikia tu kubarikiwa usiku wa leo. Sawa. Angalieni. Niokee keki ndogo kwanza. Kwa hiyo akatoa sadaka ya unga Kristo, akamwaga Roho Mtakatifu ndani yake na kuichanganya na kuiweka juu ya msalaba na kuipika. Lo, ndugu, nena kuhusu keki, hiyo ilikuwa moja yazo. Akatoka nje akaleta ile keki nyembamba na tone la mwisho la maji aliyokuwa nayo. Naye nabii akasimama pale na kuila, kisha akanywa hayo maji. Kasema, sasa rudi ukatengeneze moja kwa ajili yako na mwanao, kwa kuwa Bwana asema hivi, lile pipa halitapunguka wala chupa haitaisha hata siku ile Mungu atakapoleta mvua juu ya nchi. Nini? Shahidi. Hiyo ni kweli. Mjane huyo alikuwa shahidi nchini. Baada ya nabii huyo mkuu kuchukuliwa na Eliya akachukuliwa mahali pake, Elisha alipachukua mahali pa Eliya. Lo, naweza kuwazia shahidi wa aina hii. Siku moja alianza kuondoka, naye akamwona Eliya, akatupa vazi lake juu yake, akambariki, naye akamchinja maksai na kutoa dhabihu, akionyesha ya kwamba mambo yote ya ulimwengu yalikuwa yamekufa nyuma yake. Hiyo ndiyo njia ya kumjia Mungu. Ua kila kitu nyuma yako, teketeza madaraja yote. Usiiweke hiyo chupa ili uipate kesho, wala usikiweke kitu hiki kingine ili ukipate kesho. Kiondoe kitu hicho, kichome moto. Amina. Kuwa shahidi halisi. Toka nje ndugu, bila viatu. Hiyo ndiyo njia. Samahani kwa matamshi hayo, lakini hiyo ndiyo njia pekee niijuayo jinsi ya kusema. Vema, kwa hivyo sasa wewe, mambo yanaenda kutokea hapa. Vema, angalia. Ndipo akaanzia Gilgali akaenda mpaka kwenye shule ya manabii. Nami nataka muone alipofika kule kwenye shule ya manabii alisema, Bwana ananiongoza kwenda Yordani.
Three stages that Elisha followed Elijah. And Elijah was a type of
Hatua tatu ambazo Elisha alimfuata Eliya, naye Eliya alikuwa mfano wa Kristo. Eliya, Elisha mfano wa kanisa. Ninapanda kwenda Gilgali kwanza kuhesabiwa haki kwa imani. Na kisha akasema, sasa wewe kaa hapa kwa kanisa. Eliya, Elisha kwa Eliya, nabii kijana na mzee, mfano wa Kristo na kanisa. Akasema, kama nafsi yako iishivyo, sitakaa hapa, lakini ninaenda pamoja nawe. Naye akapanda mpaka Gilgali. Naye alipofika huko akasema, sasa wewe kaa hapa, Bwana ananiita kwenye shule ya manabii. Kwa hiyo akasema, kama Bwana aishivyo na nafsi yako haifi kamwe, mimi ninaenda pamoja nawe, sitakuacha. Hilo ndilo kanisa. Mnaona, weka macho yako kwa Yesu. Popote anaposogea nenda. Kama akitoka katika kanisa la Methodisti, ambatana naye moja kwa moja. Akitoka kwenye kanisa la Baptisti, ambatana moja kwa moja naye. Akitoka kwenye maskani ya Branham, ambatana naye moja kwa moja. Sitakuacha. Haidhuru mama alikuwa mfuasi wapi, baba alikuwa mfuasi wapi, ambako hili lilitokea ama lingine, nitaenda pamoja na wewe. Sitakuacha. Haleluya. Mimi ni shahidi wako, siwezi kwenda, wewe ni sehemu yangu. Njoo nami nitafuata. Naye anaenda kwenye shule ya manabii. Kisha akasema, wewe kaa hapa. Ndipo baadhi ya manabii wakamwambia Elisha, akasema, je, unajua bwana wako ataondolewa kwako? Akasema, najua, lakini nyamazeni. Amina. Napenda hilo. Nitakaa moja kwa moja pamoja naye, haidhuru wengine wanasema nini. Naye Eliya akageuka na kusema, sasa wewe kaa hapa, kwa maana Mungu ananituma kwenda Yordani.
Three places.
Maeneo matatu: Kuhesabiwa haki Gilgali, utakaso shule ya nabii, na kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu huko Yordani, ambapo Yordani inawakilisha kifo.
Notice
Angalieni Martin Luther, John Wesley, Pentekoste, kushuka mpaka Yordani wakati wa kufa.
Martin Luther, So Elijah walked
Kwa hiyo Eliya alitembea moja kwa moja mpaka mtoni pamoja na Elisha. Nao walipofika Yordani, kifo, hatua ya mwisho ya safari, nabii mzee akaunyosha mkono wake, akalivua vazi lake, akayapiga hayo maji, nayo hayo maji yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka.
And the two walked
Ilikuwa ni nchi kavu. Wahubiri walisimama kando na kuwatazama wakivuka. Amina. Walipofika upande wa pili, sasa baadaye, lo, natumaini hili litaingia kwenye maskani ya Branham moja kwa moja mpaka kwenye mafuta yaliyomo ndani ya mfupa.
Not when he was at Gilgal. Not when he was at the
Si alipokuwa Gilgali, si alipokuwa kwenye shule ya nabii, wala alipokuwa ng'ambo hii ya Yordani, lakini baada ya kuvuka Yordani, akimfuata kila hatua ya njia. Uko tayari? Unasema, ninamkubali Yesu kama mwokozi wangu binafsi, nitaziacha tabia zangu mbaya. Lakini shuka mpaka Yordani ambapo inakubidi ufe, ambapo mambo yote ya ulimwengu, marafiki wako wote na kila kitu wamekuacha. Weka jicho lako kwake pekee.
Then what?
Halafu nini? Akasema, nitaambatana nawe moja kwa moja kupitia Yordani. Amina. Naipenda hiyo. Kwa nini? Nitakuwa shahidi wa hili. Naye akavuka Yordani.
Notice. Here it is.
Angalia hili hapa, na wataka mlipate. Baada ya kuvuka Yordani, ndipo akasema, unataka nikufanyie nini? Hilo ndilo Kristo anataka kujua kuhusu kanisa usiku wa leo. Baada ya kutengwa na mambo ya dunia, baada ya kufanyika kiumbe kipya katika Kristo Yesu, baada ya kuzaliwa mara ya pili, ukajazwa na Roho Mtakatifu, ukavuka Yordani, mambo yote ya ulimwengu yamekufa nyuma yako.
Behind you. Now,
Sasa omba nikutendee nini?
I like this.
Napenda hili. Akasema kwamba sehemu maradufu ya roho yako ije juu yangu. Mhubiri huyo alijua alichokuwa anazungumzia. Sehemu maradufu, maana ninataka kushuhudia kiasi hicho. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa utaipata. Ulichoomba utapata. Sasa ndugu, nena kuhusu mhubiri kumwangalia huyo mwingine. Alikuwa amemkazia macho kweli. Hivyo ndivyo kanisa linapaswa kufanya usiku wa leo. Kwa sehemu maradufu ya Roho anamwangalia Kristo, akimwangalia Roho Mtakatifu jinsi anavyosonga mbele. Angalieni, alisema, umeomba neno gumu, lakini asingeweza kuweka jicho moja juu ya ulimwengu na jicho moja kwa Eliya. Ilimbidi kuweka macho yote mawili moja kwa moja kwa Eliya na kumfuata. Shida yake ni usiku wa leo tuna Wakristo wengi sana wanaodai kuwa Wakristo, huku jicho moja liko juu ya ulimwengu na hilo lingine msalabani. Utaanguka bila shaka kabisa. Acha macho yako yawe pamoja, moyo wako uwe pamoja, mawazo yako yawe pamoja. Amina.
Brother, that rubs in.
Ndugu, hilo linasugua, lakini hilo linaumiza, lakini ni zuri. Sisi kama watoto wadogo tulizoea kunywa mafuta ya mbarika wakati wote. Mama kule nyuma alikuwa akinipa mafuta ya mbarika, nami ningeshikilia pua yangu na kuziba kinywa. Angesema, mpenzi, ikiwa ni, ningesema kitu hicho kinanichefua sana. Angesema, kisipokuchefua hakikufai kitu. Kwa hiyo labda hilo hapo, labda Injili, je, inaweza kutumika kwa njia hiyo hiyo? Isipokuchochea kabisa haitakufaa kitu.
Keep your eyes on
Weka macho yako juu ya Kristo, zidi kusonga mbele. Usijali ulimwengu unasema nini, zidi kusonga mbele. Wale walio wana wa Mungu wanaongozwa na Roho wa Mungu. Je, hiyo ni kweli?
There's therefore now no
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, wasioenenda kwa kuufuata mwili au mambo ya dunia, bali mambo ya Roho. Hakuna hukumu, kuendelea kutembea. Sasa angalieni. Na wakati alipokuwa akipandishwa juu, baada ya kitambo kidogo, gari la moto likashuka likamchukua Eliya, naye akalipanda. Ndipo alipokuwa akipaa juu, akavua vazi lake namna hii, akalitupa nyuma,
And dropped on the ground.
nalo likaanguka chini wakati farasi wa na gari la moto lilipomchukua. Lo, na watakeni mlipate hili sasa. Ni mfano mzuri jinsi gani! Elisha yule nabii kijana, basi yule ambaye alikuwa shahidi wake, pamoja na nguvu zote alizokuwa ametumia.
All the things that Elijah
Mambo yote ambayo Eliya alifanya, Elisha alikuwa shahidi wake. Ndipo akaokota vazi lile lile akalitupa juu ya mabega yake mwenyewe, akaanza kutembea kuelekea Yordani. Mfano mzuri mkamilifu. Akashuka mpaka Yordani, akavua lile vazi, akalishika mikononi mwake na kuyapiga maji. Akasema, yuko wapi Mungu wa Eliya?
Nayo maji yakagawanyika huku na huko.
A type
Mfano wa kanisa linalomfuata Yesu, likiziona nguvu zake, likiona miujiza yake. Naye siku moja aliulizwa, wengine walisema, hebu mwanamke mmoja alisema, acha mwanangu aketi mkono wa kulia na mmoja mkono wa kushoto. Akasema, mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi? Kasema, naam. Je, mwaweza kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Kasema, naam. Kasema, kweli mtaweza, lakini mkono wa kuume na mkono wa kushoto si langu mimi. Kwa maneno mengine, ubatizo ule ule nilio nao mtakuwa nao pia. Basi kanisa lilipomwangalia alipoenda kwenye Pentekoste, alikwenda chumba cha juu na akala chakula cha jioni, akatoka kwenda Kalvari akasulubiwa. Na ndipo wakati kanisa lililoitwa litoke lilimwangalia alipoondoka kwa kupaa kwake akitwaliwa juu.
He said, now I'm going to send you into all parts of the world.
Akasema, sasa nitawatuma ninyi katika pande zote za ulimwengu mkawe shahidi kwangu, lakini kabla hamjaenda, ngojeni huko juu katika mji wa Yerusalemu, maana vazi lili hili la Roho Mtakatifu lililo juu yangu litashuka juu yenu, nitalirudisha.
And they went up to the city of Jerusalem.
Nao wakapanda mpaka mji wa Yerusalemu, haleluya, na kule wakabatizwa kwa Roho Mtakatifu yule yule aliyekuwa juu ya Yesu Kristo. Haleluya! Ndipo ninyi ni mashahidi wangu, kama vile Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Naye Roho Mtakatifu yeye yule aliyekuwa juu ya nabii Elisha, Eliya alikuwa juu ya Elisha maradufu. Na sisi usiku wa leo kama kanisa la Mungu, ndugu dada, ambao tumedai kubusu kingo za kikombe kilichobarikiwa cha baraka yake, pamoja na ubatizo wa Roho Mtakatifu ukishuka juu yetu na kutufunika, ukitubatiza katika Roho wake, nasi tukienda huko nje kama mashahidi wake.
How can we hold our peace in a day like this when corruption
Tunawezaje kunyamaza katika siku kama hii wakati ufisadi na upuzi uko kila upande? Hebu na tusimame na kushuhudia ukweli. Amina. Ajabu! Lo, jamani, sina budi kuacha. Ninajisikia kama ningeweza kuanza sasa hivi na kuhubiri. Naamini ninaanza tu kujisikia vizuri.
The mantle, a double
Lile vazi sehemu maradufu. Yesu alisema, mambo niyafanyayo ninyi nanyi mtayafanya, na makubwa zaidi, mengi zaidi, sehemu maradufu. Nyinyi ni mashahidi wangu baada ya kupokea sehemu maradufu. Hebu tumwangalie yeye.
Watch him. Keep your eyes on him.
Weka macho yako juu yake. Vazi liko chini, vazi liko hapa usiku wa leo.
The same
Roho Mtakatifu yeye yule aliyekuwa juu ya Yesu Kristo yuko katika kanisa hili usiku wa leo kumvika mwaminio yeyote aliye humu ndani kwa nguvu zitokazo juu. Ndipo mtakuwa mashahidi wake katika Yerusalemu, Uyahudi, Samaria,
South Africa, Asia,
Afrika Kusini, Asia, popote uendapo. Yeye yule jana, leo na hata milele. Ngojeni. Si ajabu Filipo angeweza kushuka na kuhubiri. Si ajabu walipompiga kwa mawe maskini yule jamaa Stefano, naye akatazama juu mbinguni, mawe yakimpiga pande zote mbili za kichwa, zikiuponda maskini ubongo wake ardhini. Alitazama juu na kusema, tazama, naona mbingu zimefunguka na Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Alikuwa shahidi. Si ajabu Paulo, Sauli alipokuwa njiani kwenda kule, macho yake yalipofushwa wakati nuru ilipomwangukia, naye akasema, ni nani Bwana ambaye ninakutesa? Akasema, Yesu. Naye akasema, shuka kwenye njia iitwayo Nyoofu. Naye alikuwa na mhubiri kule chini ambaye aliona maono, kwa hiyo yeye jina lake Anania. Naye Anania aliona ono la Paulo, akaingia ndani akamwekea mikono na kusema, ndugu Sauli, Bwana Yesu yule aliyekutana nawe njiani amenituma nikuwekee mikono yangu upate kuona na kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa maana alinionyesha kwamba huna budi kuwa shahidi mkuu kwake. Shahidi kwanza nini? Upokee kuona kwako na umpokee Roho Mtakatifu. Magamba yakatoka machoni mwake, akainuka na kushuka hadi mto Dameski akabatizwa. Na wazia walikuwa na wakati mzuri huko chini. Nanyi je, kulikuwako na Sauli njiani akishuka akiwa na amri mfukoni mwake kukamata kundi hilo lote la watakatifu wanaojifingirisha. Hiyo ni kweli, akifoka vitisho. Mungu akamwangusha kutoka kwenye farasi wake mrefu, akamfanya shahidi wa kile walichokuwa nacho watu hao. Lo, jamani, sijui kama watu usiku wa leo hawampandi farasi yuyu huyu mrefu usiku wa leo, wanapaswa kuangushwa na kuwa shahidi. Nimetazama asubuhi wakati umande ungeshuka kutoka mbinguni. Nanyi angalieni jua linapochomoza, huo umande mdogo, uangalie jinsi unavyometameta kama tu nyota ndogo. Ni nini? Ni shahidi. Unajua, mara jua hilo linapochomoza kufikia mahali fulani namna hii, linapochomoza kufikia mahali fulani, unapanda tena.
Why?
Unyevu huo utapanda juu moja kwa moja.
It's been up there once and it just fell down.
Kwa nini? Umekuwa huko juu wakati mmoja nao ukaanguka tu. Unapanda tena.
It's going up again. It's a witness of this sunlight that's pulled it up.
Ni shahidi wa mwanga huu wa jua kuuvuta juu.
It's been somewhere.
Umekuwa mahali fulani.
It knows what it's all about.
Unajua yote yanahusu nini.
And every man or woman is born of the Spirit of God is a witness of the resurrection of Jesus Christ.
Na kila mwanamume ama mwanamke aliyezaliwa kwa Roho wa Mungu ni shahidi wa ufufuo wa Yesu Kristo. Jinsi Mungu anavyohitaji mashahidi wengine usiku wa leo.
How God needs some witnesses tonight. Go ye into all the world and witness me.
Enendeni ulimwenguni mwote na mnishuhudie mimi kwa kila kizazi, kwa watu wote.
And every generation to all the people. I'll be with you always to the end of the world.
Nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
May the Holy Spirit soak these few words deep down.
Roho Mtakatifu ayazamishe maneno haya machache kwenye kilindi cha nafsi yako.
You shall receive power.
Mtapokea nguvu baada ya huyo Roho Mtakatifu akiwajilia juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Uyahudi na hata pande za mwisho za dunia.
After this, the Holy Spirit has come upon you. And then you shall be a witness to me in Jerusalem, Judea, and to the uttermost parts of the world. While we bow our heads, come to the organ.
Wakati tukiinamisha vichwa vyetu, dada, waweza kuja kwenye kinanda?
Let us bow our heads just a moment everywhere in
Hebu na tuinamishe vichwa vyetu kwa muda kidogo tu, kila mahali katika maombi.
Everyone fervently as you can now be in
Kila mtu kwa uchaji uwezavyo sasa.
while the altar call is being.
Iweni katika maombi wakati wito wa madhabahuni unapofanywa.
The Holy Spirit's here each night, giving divine unction, a witness of the resurrection of Jesus Christ.
Roho Mtakatifu yuko hapa kila usiku akitoa upako wa kiungu, shahidi wa kufufuka kwake Yesu Kristo.
I wonder tonight if you're here and would like to become a witness of the Lord's resurrection power.
Sijui usiku wa leo kama uko hapa na ungependa kuwa shahidi wa nguvu za kufufuka kwa Bwana.
You've never stayed until you endued with power.
Wewe hujawahi kukaa mpaka ukavishwa nguvu.
Would you like to be remembered in a word of prayer?
Je, ungependa kukumbukwa katika maombi?
God bless you. God bless you. Hands up everywhere over the building.
Mungu akubariki. Mungu akubariki.
Oh, my.
Mikono imeinuliwa kila mahali kwenye jengo. Lo, jamani, hilo ni zuri sana.
Blessed are they that hunger and thirst for righteousness' sake.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Is there anyone in this place tonight never accepted Christ as personal Savior?
Je, kuna mtu yeyote ndani ya jengo usiku wa leo ambaye kamwe hajamkubali Kristo kama mwokozi wake binafsi?
Would say, Brother Branham, with my uplifted hand, the altar's almost full now, but I'm going to lift up my hand and say, pray for me.
Ungesema, Ndugu Branham, kwa mkono wangu ulioinuliwa, madhabahu imejaa watu hapa sasa, lakini nitainua mkono wangu kusema, niombee.
I'm a sinner.
Mimi ni mwenye dhambi.
I here want to now let God see my hand that I want to accept Him as my Savior.
Na mimi hapa nataka sasa kumwacha Mungu auone mkono wangu kwamba ninataka kumkubali kama mwokozi wangu.
God bless you, lady. God bless you, sir. God bless you, lady.
Mungu akubariki mama. Mungu akubariki bwana.
God bless you.
Mungu akubariki mama. Mungu akubariki. Mtu fulani upande wangu wa kulia.
Someone over on my right, God bless you, sir. God bless you up there.
Mungu akubariki bwana. Mungu akubariki huko juu.
That's fine.
Hilo ni jema.
Here's another one right here. God bless you.
Baadhi, huyu hapa mwingine.
That's just wonderful.
Mungu akubariki. Hiyo ni ajabu tu. Ninataka kuwa shahidi wake.
I want to become his witness.
Mwingine ambaye ungeinua mkono wako na kusema, Ndugu Branham, niombee.
Another one would raise your hand and say, Brother Branham, pray for me.
Ninataka kukumbukwa katika maombi.
I want to be remembered in a word of prayer.
Mungu akubariki. Ninakuona mama hapo uliyeinua mkono wako pia.
God bless you. I see you, lady, there with your hand up too. I see you, young man over there on the end.
Ninakuona wewe kijana hapo mwishoni.
I see you with your hand up.
Ninakuona umeinua mkono wako juu. Mikono inainuliwa kila mahali katika kusanyiko hili dogo usiku wa leo, kufungwa kwa uamsho.
Hands going up everywhere in this little audience tonight, the closing of the revival. How do we know? Here's another lady with her hands up.
Tunajuaje?
God bless you.
Huyu hapa mwanamke mwingine aliyeinua mikono yake. Mungu akubariki dada.
How do you know what this will be the last
Unajuaje kama huu utakuwa ndio
revival Little Branham Tabernacle ever held?
uamsho wa mwisho ambao maskani ndogo ya Branham itawahi kuwa nao? Nilisimama leo kule juu ya mwili baridi wenye barafu wa msichana mwenye umri wa miaka 20 na kitu, nikampeleka kaburini na kumzika.
There over the cold icy form of a young woman in her 20s. Took her out to the grave and buried her.
Wavulana wake wadogo walikuwa wameketi pale karibu na baba yao.
Her little boys were sitting there, their father.
Hao jamaa wadogo wakaenda hadi kwenye jeneza.
Little fellows walked up to the casket.
Baba akasema, "Njooni mwambieni mama kwa heri."
Father said, come on, tell Mommy goodbye. They walked up there and waved their little hands to their died, dead mother laying there.
Wakaenda pale na kumpungia mikono yao midogo mama yao aliyekufa aliyelala pale, kwa heri mami.
Goodbye, Mommy.
Macho yao madogo ya hudhurungi yalifunikwa na machozi, nao walikuwa wameficha maskini nyuso zao mikononi mwao.
Her little brown eyes covered with tears, and they hid their little faces in their hands. Oh, wouldn't it be sad if that mother was gone forever?
Lo, si ingekuwa huzuni ikiwa mama huyo angekuwa amekwenda milele?
By God's grace, she was converted here
Lakini kwa neema ya Mungu aliongoka hapa maskanini. Usiku ule ambao alifanya uamuzi huo na kwenda mbele, ndilo jambo pekee lililo na maana sasa.
That night that she made that decision and walked forward is the only thing that counts now.
Juma lililopita alikuwa akizunguka huku na huku mjini hapa, mwenye afya na mwenye nguvu, akitarajia kuja mkutanoni, akashikwa na ugonjwa kisha akafa muda mfupi tu.
Last week she was running around over town here, healthy and strong, intending to come to the meeting. Got sick and died just a little bit.
Marafiki zangu wawili wote walifanya kazi katika kampuni ya utumishi wa umma, waligongwa jana katika ajali, wamelala hapa hospitalini, wanakufa sasa hivi, msichana yuafa.
Few friends of mine both work for the public service company. Stricken yesterday in an accident, laying here in the hospital dying right now. The girl is, I worked with her 17 years.
Nilifanya kazi pamoja naye miaka 17.
Heart knocked went to the other side.
Moyo ukapigwa ukarushwa upande wake mwingine.
One of the substations laying there a pal of mine.
Mmoja wa waendeshaji wa kituo kidogo amelala pale, rafiki yangu. Niliketi juu ya gogo msituni siku nyingi na kuongea naye kuhusu Bwana Yesu.
I sat on a log in the woods many day and talked to him about the Lord. I want to see him a little bit talk to him again before going out of life.
Ninataka kumwona katika muda mfupi tu sasa, nizungumze naye tena kabla tu ya kutoka maishani, nione kama Bwana atatuambia lolote kwa ajili yake.
See if the Lord will tell us anything for him. I wonder those who raise their hand as being sinners and want to be remembered in a word of prayer.
Nashangaa wale ambao waliinua mkono wao kuwa ni wenye dhambi na walitaka kukumbukwa katika maombi.
You've accepted Christ.
Umemkubali Kristo.
I wonder if you believe now that you accept Jesus Christ.
Sijui kama unaamini sasa kwamba unamkubali Yesu Kristo. Iweni katika maombi kila mahali, kila kichwa kimeinamishwa.
Prayer, every head bowed. If you accept Jesus Christ as your personal Savior and believe that He saves you from sin right now, stand up to your feet as any person that raised their hand would say, Lord, I know you promised me that whosoever believeth shall not be condemned.
Ukimkubali Yesu Kristo kama Mwokozi wako binafsi na kuamini kwamba alikuokoa kutoka dhambini, na sasa hivi ungeweza kusimama kwa miguu yako kama shahidi. Mtu yeyote ambaye aliinua mkono wao angesema, Bwana, ninajua wewe uliniahidi kwamba kila aaminiye hatahukumiwa.
I now believe and accept you as my Savior.
Sasa ninakuamini na kukukubali wewe kama Mwokozi wangu. Je, utasimama? Tumebanwa kidogo na muda na nafasi hapa.
We're pressed a little bit for time and for space here.
Mungu akubariki ndugu. Mungu akubariki.
God bless you. Remain standing if you will.
Endeleeni tu kusimama.
Stand.
Mkipenda simameni.
Somebody else stand?
Je, mtu mwingine atasimama? Mtu mwingine anasimama sasa hivi?
Somebody else stand right now?
Endeleeni tu kusimama tafadhali.
Just remain standing if you will. Everyone with your head bowed now.
Kila mtu ainamishe kichwa chake sasa.
Everywhere in the building, be in prayer.
Kila mahali humu jengoni iweni katika maombi. Bwana, saidia sasa.
Lord, help now. Oh God, forgive us sinners.
Ee Mungu, wasamehe wenye dhambi.
You said whosoever comes to me, I will in no wise cast out.
Ulisema yeye ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe, hawa ambao sasa wamesimama.
These who now stood.
Mungu akubariki ndugu.
God bless you, brother. Just remain standing.
Endelea tu kusimama.
Someone else.
Mtu mwingine, baadhi yenu ambao mliinua mkono wenu, semeni, Mungu unirehemu mwenye dhambi na uniokoe kwa ajili ya Kristo.
Some of you that raised your hand said, God be merciful to me, a sinner, and save me for Christ's sake. He'll do it right there. Right there.
Atafanya hivyo papo hapo, papo hapo. Filipo alisema, haya hapa maji.
Here's water. What hinders us from being baptized?
Ni nini kinachotuzuia kubatizwa?
Philip said, if you believe with all your heart, you may.
Filipo akasema, ikiwa unaamini kwa moyo wako wote unaweza. Je, ungetaka kumkubali sasa hivi kama mwokozi wako binafsi?
Would you want to accept him right now as your personal Savior? And if you'll stand up and witness him before man, he'll witness you before your Father and the holy angels.
Na ikiwa utasimama na kumshuhudia mbele ya watu, yeye atakushuhudia mbele ya Baba yako na malaika watakatifu.
He's looking at you. You want to be a witness?
Anakutazama.
Stand to your feet then.
Unataka kuwa shahidi? Simama kwa miguu yako basi kama wewe ni mwenye dhambi. Mungu akubariki mama. Mtu fulani pale, mume na mke waliteleza huku wamekumbatiana, wanamkubali Kristo sasa kama mwokozi wao binafsi.
Someone else, a man and wife, their arms around each other, accepting Christ now as personal Savior.
Mtu mwingine, tafadhali simama kwa miguu yako upesi sasa, wakati Roho Mtakatifu anapofanya kazi humu jengoni.
Someone else, would you stand to your feet while the Holy Spirit is healing here in the building? Say, I want to now accept Christ as my Savior.
Useme, ninataka sasa kumkubali Kristo kama mwokozi wangu.
I want you to pray for
Nataka uniombee.
me. That's what I'm going to do.
Hilo ndilo nitakalofanya wakiwa wamesimama huku machozi yakitiririka mashavuni mwao jengoni.
As they're standing with tears rolling down their cheeks here in the building. Will you stand?
Je, utasimama? Tazama, kila mtu kwa uchaji, hakuna mtu anayesogea sogea.
Why? Everyone reverent. No one moving around.
Tafadhalini iweni katika maombi.
Listen. The Holy Spirit's now dealing with the people.
Sikilizeni, Roho Mtakatifu sasa anawashughulikia watu. Ni nini kilikufanya uinue mkono wako?
What made you raise your hand? You could not raise your hand unless God made you.
Hungeweza kuinua mkono wako isipokuwa Mungu amekufanya uinue.
Jesus said, no man can come to me except the Father draw.
Yesu alisema hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba. Laiti ungejua, rafiki mwenye dhambi, kwamba watu ambao nimezungumza nao wanaosema simwamini Mungu, sina wakati kwa ajili yake.
If you only knew, sinner friend, the people I talk to that says, I don't believe in God, I have no time for it. I once tried it, I never didn't even desire.
Wakati mmoja nilijaribu, mimi hakuna, hata sikuwa na shauku yake.
And God has given you the desire tonight to become a Christian.
Na Mungu amekupa shauku usiku wa leo.
Don't turn him away.
Kuwa Mkristo, usimkatae.
Give us the chord and don't turn him away if you will. All right.
Mpiga piano, mpiga kinanda, usimkatae tafadhali.
While you're making your decision,
Vema, unapofanya uamuzi wako.
don't turn him away. Don't turn him away. He has come back to your heart again. Although you've gone astray, may hearts raise up their sister this morning.
Oh, how you need him to plead your cause on that eternal day.
Your little boy singing on that eternal day.
Don't turn the Savior away your heart.
Don't turn the Savior away from Don't turn him
Turn him away.
Lo, jinsi utakavyomhitaji kusema umefanya vema. Hivi hutasimama sasa na kusema namkubali Kristo?
Won't you stand now and say, I accept Christ?
Vipi kuhusu jambo hilo dada?
What about
Unaamini yeye anakusamehe dhambi yako unayesimama hapo? Kila mtu mkiwa mmeinamisha vichwa vyenu, tutafunga katika dakika moja.
accept him now?
Mkubali sasa Yesu Kristo akibisha moyoni mwako.
Won't you stand and say, I now accept Christ?
Hivi hutasimama na kusema sasa ninamkubali Kristo kama mwokozi wangu binafsi? Hivi hutasimama kwa ajili ya maombi?
Won't you stand for the word of prayer?
Vipi kuhusu hilo jamaa mdogo huko nje?
What about it, little fellow? God bless you.
Mungu akubariki.
What about you back there in the back?
Mungu akubariki.
You raise your hand, young lady.
Vipi kukuhusu wewe hapo nyuma uliyeinua mkono wako, msichana? Si usimame sasa?
Him to please your cause on that eternal day. Don't turn the Savior away from your heart.
Oh, they sing that chorus again.
Wakati tukiimba pambio hilo tena, sijui kama wale waliosimama wangeshuka moja kwa moja hapa. Hebu niwape mkono na kuomba pamoja nanyi papa hapa madhabahuni. Hivi mtakuja? Je, ninyi wengine hamtakuja? Vipi kukuhusu wewe uliyeinua mkono wako huko nyuma? Mbona usije hapa? Njoo tu hapa chini. Mungu awabariki mume na mke. Shukeni hapa kwa dakika moja tu, pandeni hapa juu. Ninataka kukupa mkono ndugu, na wewe dada. Njoo pamoja naye ndugu.
You've gone astray. Oh, how you need him to plead your cause on that eternal day. Won't you come?
Hivi hutakuja?
Don't turn the Savior away from your heart. Don't turn him away. Now, friend, think of it. Before
Sasa rafiki, wazia jambo hilo. Kabla ya asubuhi, huenda nafsi yako ikang'olewa kutoka mwilini mwako kama jino linavyong'olewa nje kupitia huko angani kuingia kwenye umilele usio na mwisho itaenda. Katika ile sikukuu ya kuogofya ya Bwana, ni nani atakayeitetea kesi yako basi?
Won't you come? The least you could do on this resurrection day is to come and say, Lord Jesus, I believe you.
Mbona usije? Kitu kidogo unachoweza kufanya katika siku hii ya ufufuo ni kuja useme, Bwana Yesu, ninakuamini. Kuhubiri na kuwasikia watu hao wengine wakihubiri. Mungu yuko hapa katika thibitisho akisema, niliweka muhuri wangu wa idhini juu yake ya kwamba ni kweli, ni injili yake. Wewe amini sasa kwa moyo wako wote. Nashangaa tunapotoa wito, kama kuna mtu aliyerudi nyuma hapa angesema, Ndugu Branham, nikumbuke sasa hivi, nikumbuke. Ninainua mkono wangu, nikumbuke katika maombi. Angalia, moja ya siku hizi utaaga, utamkabili Yesu Kristo.